Lipi token, motherfucking bullshit rubbish.
Bajeti yako imeisha. Tafuta content ingine. Tafuta content ingine, wachana na watoto wadogo.
Content ingine.
Matako wewe. Hatuna tusi mtoto mdogo hapa hivi tunafikiria tutakunyamazia.
Sitaki mtu anakutana na mtoto yangu. Kuma ilikuwa ni yangu na nilizaa, and I don't want anybody meeting my child, motherfucker.
Hatuwezi kunyamazia na hatukuogopi. Hatukuogopi na hatuwezi kunyamazia.
Enda ukazae huyo mtoto wako, mguu yake inavaa size 50, utavutia watu wa kukutana nao.
Koma mtoto wa Wajackoyah, koma mtoto wa Wajackoyah. Wewe unaletanga huo mtoto wako sana kwa kamera.
Guok.
Wewe mwenyewe unasifia mtoto wako na no wonder unasifingi mapointi.
Atherere nekwega ring'o manyachamo nyoro e ramo iya matekie akuodho andieo seriously motherfucker guok.
Unasifingi mapointi kila wakati Robin, kila wakati Michael. Umeweka mtoto wako nje, una focus na mtoto wa Wajackoyah.
I don't wake up saying aterere nekwega to my children.
We koma, koma mtoto wa Wajackoyah.
That is the difference between me and you.
Mshenzi, mtoto ni mrembo, msichana ni mrembo, enda ukajiue, enda ukajiue.
Aterere no ng'otha mamitire kuma yangu inatetemeka re nyama kuota re guok Olund Meru pieka pieka ridha ridha nyofa nyofa guok Olund Meru, chukua uingize kwa mkundu kumanina guok motherfucker, fanya vile utataka kumanina guok
Ulikuwa unafikiria atafika Germany? Ulikuwa unafikiria atafika Germany? Mungu naye ni nani? Mtoto ako Germany, peleka wivu zako na huko. Bloody fucking Guok ni wewe. Ulund Meru ni wewe. Bloody fucking mtu mpaka hata huwezi heshimu wazazi wako. Unashinda umesema mpaka wazazi wako ni malaya. Ni mwanamke mgani mjinga anatusingi mpaka wazazi wake? Mshenzi wewe, mshenzi wewe, koma mtoto wa Wajackoyah.
guogni Kietokinyi Mkikuyu mjinga ring'o manyachamo nyorore oramo iya malitire akinyama kuota ya TikTok inaniuma mkundudhes takataka nyama kuotares inaniuma kumanina res endo kanyoe mavuzi guogni takataka bring it on nyama kuota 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 tukana watu watoto wa kule umbwa guok kwenda huko kuja hapa kuja hapa motherfucker kuja.
Leta Sara hapa tukuamini, leta Sara hapa tukuamini. Mshenzi wewe, wewe kwenda huko, hata unanga matusi zingine. Umbwa wewe. Raf, chukua mic. Takataka ni wewe, heshimu mpaka wazazi walio kaburini. Wewe mwenyewe uheshimu mpaka mamako, auheshimu mpaka mamako. We who are you? Who are you? Malaya hii ya Islam, kwenda huko, kwenda huko, mshenzi aunanga mpaka adabu kwa wazazi. Mwangalia, tunatukujia hapa, umekunywa red wine, unafikiria wewe ndio mlevi?
I don't want anybody meeting my children.
Mwangalie
Take it to the bank motherfucker.
ati mtoto ameshutwa. Wewe ulishuta huo Sara wako, wewe ulishuta hiyo, ulishuta huo Sara wako,
Fuck you. Hauna kuma yako ukazae, hauna kuma yako ukazae. I don't want any motherfucker fucking my children without my knowledge. Fuck you motherfucker. Piece of crap.
Huo Sara wako ulishuta huo Sara wako, ndio unatusi mtoto wa Wajackoyah.
Guok. Sura kama kuma yangu, sura kama kuma yangu, sura kama kuma yangu motherfucker.
Wewe ishia huko, matako hii malaya hii, kauze kinembe huko Sargaya huko Germany.
Ring'o manyachamo nyoro e nyama kuotare guok guogni nyama kuota chieth Olundi Olundu Meru guok mharo ya jana chieth sura kama basi ya kwenda shule guogni motherfucker piece of shit.
Mshenzi wewe, hata una adabu. Nyama kuota, nyama kuota, nyama kuota. Wewe ulishuta Sara, ulishuta na kuuliza, ulishuta Sara vile unatusi mtoto wa ndugu yako, wewe ulishuta Sara? Ishia huko na hiyo red wine yako ya utakataka. Uliingia mpaka ulesbianity, mpaka hakuna mtu anakuona.
Nitakuingiza mkundu kisu ya mkundu guogni.
Kinembe iko huko Telegram mpaka malesbian wamekuacha.
Enda ukanipe token ama unipe bundle chieth guok.
Ishia huko, toke ni wewe, toke ni wewe na nyanyako umbwa wewe.
Come on. I don't want any piece of crap meeting my children.
Piece of crap it's you, piece of crap it's you.
Na nimesema kufa, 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 nimesema kufa.
Wewe nenda nenda OnlyFans, hiyo ndo kazi umebaki nayo. Nenda OnlyFans, Guokni. Mbona unamwonea Paulina? Nenda OnlyFans.
Gaifafa, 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 kumanina.
Shit. Hauna nyota, nyota iliisha, kubali.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ujinga ndio tusikue na wivu. Mkiacha tu ujinga
Ah, sasa Wajackoyah, ulikuwa unamaliza hiyo story ya Nyanye. Ah, Nyanye alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anamuita jina hapa kwa TikTok. Venye alichoma vitu zake zote. Tumalizie hiyo story.
Huo shosho alikufa kilia na jina ya Nyako na Nyako ako cast.
Eh.
Mi siwezi taka sosi mpaka mshosho analia na jina yako. Shosho tuko ushago, ameamka saa 9 usiku anapiga nduru kuna jina ya huyo mama, na huyo mama akikujaga kitu fani yulalaga kwa nyumba ya Buda juu ana chochote, lazima lale tu kwa nyumba ya fadhe hiyo. Buda alikuwa na one bedroom huko after, unajuaga ile culture ya Wajaka, mtu akibomoaga nyumba simba anajenga kengine. Mali fadhe na madhe walikuwa nalala, ndio shindaga amelala huko, na saizi anawaita sijui watu walikufa sijui na ukedi.
Ai. Nyako, niko na story mingi kukuhusu na come slowly. Usishinde umeniongelelea juu mimi hadi hata mimi sitaki kukuongelelea. We ni shetani, we ni shetani. Achana na sisi, tuishi tu maisha yetu ya uchochole. The last time ulikuja hapo ulisema ulipata kwangu nina machawa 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 utoa sijui nini. Wachana mtu wa machawa, aishi na chawa zake, ale chawa zake. Ukiendelea hizi chawa zangu zita. Acha ujinga Nyako.
Na kuna story pia alikuwa ameanza kutuletea Wajackoyah ati pia alikosana na nyanya yake mwenye alikuwa anampeleka Ole Sereni ule wa Tuma Lion, Tuma Lion. Hiyo pia
Ule shoshu wangu.
Yeah.
Unajua kwa nini watakosana na shosho? Yeye utakaga kwa hapo. Sasa hii shosho anaishi poa. I wish ningekuwa na hizo picha. Walimjengea shosho nyumba tena maridadi. Na sidhani kashasikia hii.
Kiasi.
Akisikia hii tena itakuwa ni story ingine.
Tena itakuwa story. Guy.
We, so
Ai.
Shida.
Wajackoyah, unataka kusema alidanganya nyanya ya kwamba anamjengea nyumba akaenda akabomoa keja yake akamwacha rahani?
Ah, hakumwacha rahani initially. Kitu ilifanyika, wale watu walieka kwa ground hawakufanya job hiyo kazi to the kuimaliza, lakini nyumba liacha shagala bagala, iko na matope.
Fiti, yeah.
Unajua hizi nyumba za ushago huwaga ni kupomoa, ni matope matope matope, mabati. Hivyo ndio aliachanisha hiyo nyumba, lakini masista walikaa wakate hiyo nyumba ya shosho sahii ni deadly, hata mali ataiona atajinyambia. Wallahi, umdema na ujinga, umdema na ujinga, na hiyo ujinga yake si tumekuja kuimaliza. Wacha venye ameingilia mpaka family mpaka watoi, si tutaimaliza.
Lakini Wajackoyah, kwa nini mmengoja mpaka saa hizi? Because Nyako ametusi familia yenyu for a long time. Nyako yani kuna tu venye amewadhalilisha for so long. Ndio nashangaa why now? Kwa nini sasa ndio kwa sababu venye ulirespond juzi, ilikuwa jana ama lini? Yani ni kama ulikasirika for real mpaka ukatuambia kwamba
Jana.
Alizaa na mtu alikutana na yeye Kakuma ya Germany. Hebu chukua mic. Jesus. Mara sijui Salga ya Germany pia baba ya mtoto mwingine.
Ya Germany.
Ah, si buda firstborn wake alikuwa kadere madere wa trailers waka wana park Salga along Nakuru sijui highway huko. Si huko ndiye alipatana naye akiwa na park. Si ali umdem alienda upea. Kwenda upea ikakuwa ni mtu mmoja mlezi sana, hata hawezi fanya kazi. Atafukuzwa na hiyo family. Kufukuzwa na family, kimbia kwa street, enda tega tega. Huyu ni mtu wa kutega. Huyo kutega kwake hadi hata saini venye amechapa bado angekuwa na tega mpaka wa leo, eh? Kidogo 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 kidogo, nini tafanya tena asiendelee na kutega sehemu nyeti mtandao? Unajua mtu utakaga sehemu nyeti hajaona. Sasa mimi nishaona sehemu nyeti yako, mimi ndakukatia aje?
Ai, aki spare warib saki Wajackoyah surely.
Mtu ni wa kutega, eh? Sasa mimi Lady J, hadi hata sasa nikitaka kukudate, eh? Mi ndatamani kukuona, lakini kama ishakuwa mtandao sasa ndakuchota aje? Na hiyo kitu tayari kila mtu ako nayo. Ai. Na by the way,
Najua Wajackoyah, unaona wase wa comment section, wase wa comment section wanafiki, wako wivu wivu, lakini saa ya kucheka wanararua wote. Sasa siwaelewi.
Wanacheka wote, wanacheka wote.
Mnabambika na chai, wacheni ufala comment section.
Cheki mama yo.
Mnabambika na chai, mnajifanya wevo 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 wevo. Kwendeni.
Cheki mama yo, sizo ndio vitu natakaga kusikia. Cheki mama yo. Unajua nini? Sisi kama wanaume Eh? Ndio nikuingize nikutamani. Hizo vitu lazima mi ndio nizikague, lakini sasa hizo vitu tayari ziko kwa limelight. Sasa mi nitakuchotaje surely? Eh?
Sema market hapo ndio
We mwenyewe ukitaka kujua huyu mwanamke ni muevil, wewe uchukue kamera upige sehemu nyeti picha hivi, sehemu nyeti imegulwa. Hiyo imegulwa, hiyo imegulwa, imegulwa kugulwa. Ai! Yaani mimi
Wajackoyah ni dadako.
nichukue tenje ati nipige ati my private parts. Surely. Nina akili gani? Ati alafu nikutumie. We sasa nikikutumia utadu nayo nini? Hata kama ni pesa tunatafuta. Hakuna mtu mwingine, hakuna mtu alimpiga picha, ni yeye alijipiga picha
Salamu alaikum. Dadi sana.
Jaji, karibu.
Na akapost. That is how wickedness starts.
Haya. Haya, na wacha niwasalimie, nimeamka saa hizi, aki sijui chochote kinaendelea, but nimekuwa nikisikiza hapa chini mpaka kuna mahali imeniuma hadi nikafika, lazima ni nini, lazima nipande hapa juu nitoa wazo langu moja tu. Wajackoyah mambo, Lady J, mambo.
Jaji, chukua mic, chukua mic. Poa sana, chukua mic.
Jaji, Tiabe.
Wacha nikuweke huko juu.
Najua mnapenda matiabe, lakini hii ya leo nafikiri inabamba sana. Kama inabamba guys, piga nduru hapo chini and I tell you the reason why inabamba. Inabamba.
Niambie mimi nipige, niambie judge, niambie mimi nipige nduru.
Ah, nasema kama inabamba piga nduru, lakini swali langu, kila mtu amute guys, na tuko dakika 2 alafu tu Lady Jacqueline utani excuse, nataka kunini, nataka kufanya kitu hapa. Ah, Wajackoyah. Tunapenda chai.
Mzee juu ananishukishia. Si uende ucheze tu na huyu mzee huko nje.
Unasikia? Tuna nini? Tunapenda chai kweli kweli, hata sisi tunapenda chai kweli kweli. But what everybody is not telling you ni kwamba huyu mazee ni sis. Hiyo ni familia yako. What these people are not telling you, si ndio? Na hakuna amount yoyote, sisi tuko hapa tunacheka, tunafurahia hiyo family feuds, hiyo ya kupigana nini na nini na nini. Na nimecheki uko na mtoi msupuu hardworking, ni au pair saa hizi. Kuna siku pia atakuwa ikuwa na mandugu wapigane. We kama mzazi utakuwa hapo, atakuwa na watch hizi everything, zile vitu nyinyi mnafanya we na Nyako sister yako na pengine watu wengine. What everybody is not telling you, I know very much hautataka kuisikia, unaelewa? Kwa sababu tunapenda chai, kwa sababu we don't care. Lakini kuna ile tena sasa roho ya utu inaitagwa sasa kama binadamu wa kawaida, na si ati najipendekeza kwa mtu yoyote, nipendwe ama nichukiwe.
Ralph, what is your point here?
Wacha nikuwe lawyer, wacha nikuwe lawyer wa Wajackoyah.
My point My point is
Ulize swali ni kujibu juu. Now you are like trying to confuse whatever was
Uliza swali. Uliza swali.
Uliza swali.
Wewe mbona hujai mwambia kunihusu?
Sisi tunaendelea.
Sasa ndio nataka nikwambie kumuhusu.
Unatukatishia chai.
Mimi kwanza kama lawyer wa Wajackoyah, mimi kama lawyer wa Wajackoyah nataka kuobject kitu Raf Muli amesema.
Unatukatishia chai.
Hakuna vile msee anaweza chukua picha ya mtoto wangu, anakanyaga picha ya mtoto wangu akimuita mchawi, alafu nikuwe the bigger person. Kaende kaende, katambe katambe.
Kuna mtu amesema akuwe bigger person.
Mtu wangu, hakuna vile.
Uliza swali yako haraka haraka.
Mwenye alianza
Hapa tuko wengi, kuna watu wengi sana wako kwa
Mwenye alianza ni Nyako, mimi ni lawyer na nishasema Raf.
Sikatai. Okay, sawa, hatukatai, lakini sisi wote ambao tuko hapa ndani, si ndio? Mimi niko na brother yangu anaitwa Neska, niko na sister zangu wako Ujerumani, unaelewa? Kwanza nikiwa na furaha kitu kama hiki, nianze mimi kupigana sister yangu ama na Neska. Lady Jacqueline, anza wewe na sister yako na brother yako Pau, anza the same thing, ukuje tufurahie.
Hiyo advice pia tunataka Nyako uende upatie Nyako pia hiyo advice.
Akitupatia nafasi tutamwambia
Exactly,
Hiyo
ukweli.
exactly.
advice Nyako pia apewe.
Ralph, Ralph,
Hiyo advice Nyako
Akitupatia nafasi
sikuja hapa
Mwalimu
apewe.
tutamwambia, but
kujipima, sikuja
platform yangu ndio
this is a man,
hapa
rahisi kupanda.
guys.
Judge.
This is a man.
sikuja hapa kujipima.
Unasikia venye hiyo ni madharau.
Na wanaambia ni ukweli,
Stori zimekuwa zikiendelea all
Platform yangu ndio unaweza kuja
tutakula chai.
along, ulikuwa wapi?
useme chochote kenye unataka.
Sasa hivi unataka kujiongelelea.
Kwa Nyako huwezi enda ukaongee.
Ende ambie Nyako tuko na recording.
Enda
Kwani
Wacha nicheze
enda kwa Nyako.
akinipandisha hapo juu,
recording.
Unatuambia nini hapa?
Wacha nicheze recording.
akinipandisha hapo juu nitamwambia ukweli.
Enda
Wewe
Unaambia
request.
Akinipandisha hapo
nani
Enda
juu,
wewe, mimi kama lawyer
request.
Wewe
akinipandisha hapo
wacha nicheze
kwa Nyako mwambie
juu nitamwambia ukweli.
recording ya Raf.
wewe amekuandia
Request.
Wewe,
all along.
Nawaambia
Sasa wewe unakuja kuniambia nini?
tulia, tulia Raf, niwekwe big screen.
sawa, nikipandisha nani,
Niwekwe big screen. Niwekwe big screen uone Nyako akitusi mtoi wa Wajackoyah. Hii TikTok hataki double standards.
nakwambiaje, hatukatai na
Judge, ngoja, judge, ngoja, ngoja, ngoja.
Hakuna mtoto wa mgongo na hakuna mtoto wa tumbo.
nitanyamaza mimi,
We niweke big
Ngoja, ngoja, judge,
nitanyamaza.
screen, niweke big screen.
ngoja, ngoja.
Nikimaliza nitawapiga facts
No, ngoja, judge,
Hakuna,
nyote,
ngoja, ngoja.
hakuna.
nitawapiga facts.
Mimi kama lawyer, huyu ni mtoto wa nani anaanikwa? Huyu ni mtoto wa nani? Nyi mnatuambia nini?
Mtoto wako mbona hajaanikwa hapo kuja kutusomea?
Tuko na uchungu, tuko na uchungu pia.
Eh, leta watoto wako pia tuwaone kama uko wewe ni mkweli. Naenda umuaddress Nyako huko
Mimi haya,
Wewe unakuja na swali gani hapa?
kwa platform yako.
naomba niweke point yangu please, bila kuinterruptiwa.
Na umesema ya kwamba we are
Sijamaliza hata point yangu.
Wewe hakuna wewe kwanza.
sisi hatuaniki familia zetu hapa.
Unaelewa?
Sasa ni nani unakuja kuniuliza nini?
Lady Jacqueline, kidogo tu
Hizo swali zote si ungeuliza Nyako huko.
Wenda enda uulize Nyako hizo maswali.
nasema
Enda muulize.
angetupatia nafasi tungemwambia the same thing.
Judge back to Nyako.
Hapana, enda uulize Nyako.
Now that angetupatia
Enda uulize
Wewe uliza
nafasi
Nyako.
Nyako.
tungempatia
Pau. Pau, ile recording Nyako akianza kuita mtoto wa huyu mwenda nini mkila kila mtoto wa Wajackoyah anaanza kumuita muuaji.
angetupatia nafasi tungemuuliza the same.
Hiyo recording, hebu tumia rough link watch hata yeye.
Mimi sijakataa chochote.
Hakuna haja
Wacha muone
Huyu ni mtoto wa
kutumiwa. Wewe cheki.
Jakoya, can I
Wajackoyah
Wacha unafiki wewe
talk man to
anaanikwa.
judge.
man with Jakoya, please?
Ona.
Huyu ni mtoto wa Wajackoyah anaanikwa.
Can I talk man to man?
Pia mtoto wa Wajackoyah ni mtoto, hata kama sio
Can I talk man to man with the Wajackoyah? Can I talk man
Hakuna
mtoto
to man?
man to man hapa.
quality.
Hakuna man to man.
Yes, hakuna man to man,
Can I talk man to man with Wajackoyah? Because you people,
Hakuna man to man hapa. Hakuna.
hakuna man to man.
can I talk to you, Wajackoyah?
Ha?
No, no, not now.
Please, if you allow me. I
No, no, no,
No, usiongee na
know
no.
mimi. Tafuta platform nyingine
Wajackoyah,
Mimi
tutaongea,
mazee mimi ni mzee
kama lawyer wa
tutapatana,
kukushinda.
Wajackoyah, Wajackoyah
tutajadiliana. Kwa saa hii hapana.
Ndo
Kwa saa hii
mute yourself,
nakwambiaje, sote tunafurahia hapa.
hapana. Tafuta platform nyingine tutabonga
don't say
Can I talk to you man to man, kitu
Ralph. Wewe ni mwanaume kama mimi.
anything.
hujaiambiwa na mtu?
No, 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 no. Cheki, huyu msee akiendelea mimi nitatoka hapo.
Wajackoyah, do not respond.
No, hata usitoke, usitoke, but
Wajackoyah, do not
Ah, mimi
again,
respond.
natoka. Wewe cheki.
Hiyo energy
you are worse than me, Nyako.
Ongeeni, mimi natoka.
patia pia Nyako.
True. These are the characters that has been carrying
Yes, akinipandisha
Hiyo energy
many left.
nitamwambia the same.
patia pia Nyako.
Haya, tunataka kuona ukienda kurequest.
Akinipandisha, yes, nitamwambia Nyako.
Enda request.
Nitamwambia.
Judge, enda request tuone. Enda request. Enda request.
Azinipandisha, ananiblock.
Enda urequest, enda urequest, mwambie aliandika mtoto wa
Enda request.
I'm telling you, nawaambia kitu kimoja.
Wajackoyah kwa nini? Enda ukarequest, umwambie kwa nini aliandika mtoto wa Wajackoyah first and foremost.
Anything, anything. Ngoja nikuambie kitu, wewe you are thriving because you want to analyze, you are talking really bad about the same same Nyako ambao unamtetea hapa, right? Unataka
Nani ana
Hakuna, mimi nimeongea mbaya
chai ndio userve. Unaelewa?
Oya, cheki.
wapi?
Ndio nakwambia a lot.
Cheki. Mi hatujakuja hapa kubishana kuhusu
We Lady Jacqueline,
Ndio nakwambia
Nyako.
wewe Lady J,
mimi ndio
Ah,
Ile kitu iko
nakwambia.
this is too much.
ni, ile kitu iko ni Muli.
Judge, nimekumute.
Muli.
Tuendelee. Wajackoyah, chukua mic.
Ralph.
Chukua mic.
Sasa Lady J, hizi ndio characters
Yeah.
I never hata sijamaliza statement yangu, sijamaliza statement
encourage
Hawa ni wanafiki.
yangu Wajackoyah. I just wanted to tell you something.
Wanafiki.
Sikatai mpigane. I wanted to tell you something.
Wewe Raf, kwanza wewe unachekanga chini ya maji.
Don't tell me now. Don't tell me now. Keep
Sahii
Nani mimi?
it to yourself.
unajifanya wewe ni mzuri na
Ah, usiniambie
But I've never,
unachekanga chini ya
sahi, mimi
ndo
maji.
natoka Lady J.
nakwambiaje?
Lady J, acha mimi nitoke.
Pau, hatujui hata sister yako hata moja, mabrother yako
Lady Jacqueline, mi nimeenda.
Mimi nimeenda.
moja.
Haya
Hatujui sister yako
Lady Jacqueline, nimeenda,
jamani.
moja.
nimeenda,
Na
Ah, Wajackoyah, Wajackoyah, Wajackoyah usiende.
nimeenda, nimeenda. Hizi ni gani?
Nimemdrop.
Wacheni double standards.
Nimemdrop.
Mtoto wa Wajackoyah pia ni mtoto bwana.
Usiende, nimemdrop. Usiende, nimemdrop. Judge Muli, I know what you're trying to do. I know you. Usidhani sikujui. Nakujua. Ah, na amedrop Pau. Imagine judge ndiye amedrop Pau. Ah, nakujua very well. I know exactly what you're trying to do. Wajackoyah, tuendelee. That was a waste of our time. A waste of our time. Kama angeweza hata kufunga live ange drop live.
Okay.
Lady J.
Chukua mic, chukua mic, Wajackoyah.
Lady J, unajua nini? I've been very grateful to you as a person. You've been so much concerned about our family in a way that ushajaribu through all avenues kureconcile whatever is happening between us as siblings. The last time we talked about this ilikuwa ni kwa TikTok
TikTok High Court. TikTok High Court.
Yeah,
Yes.
The last time. And today at the same time, you've given me this platform to express myself. I'm very grateful with you. So don't give up. At the end of the day, if at all sikio la kufa kama halitasikia dawa, wacha likufe tu.
And by the way, Muli, I know, guys, don't bring Raf Muli here. Don't bring Raf Muli up, okay? Sikiza Muli, sikiza, wacha nikwambie ukweli. If you really cared about this family, Muli, you're not an idiot. I know you. We si mjinga. Okay, wacha kujifanya mjinga. We si mjinga. I know you very well. You're a smart guy. You know where the problems of this family are coming from. We have watched a clip as Nyako starts kuvurugana na huyu Wajackoyah. Right from the time ana flip, anaanza kumuuliza nani huyu nini mpe polisi wa Buruburu ni nani, mpaka ikafika time sasa kwa platform yake anacharaza mtoto wake. Pausi, tulete hiyo recording please, if you don't mind. Pole kwa kukusumbua. Leta ile recording saa zile sasa amefungua live. Umucheze huyu judge aone kitu Nyako anafanyia hii familia yake. Nyako, you are destroying your own family by yourself. Then it is time, kama huyu Wajackoyah will not stop you, inafaa Churchill akustop. Churchill kama hawezi kukustop, inafaa sister zako wakustop ama brother yako ule mwingine. These people need to stop you. You are a poison to your own family. And even us TikTokers, we are fed up with it. Fed up because mimi nimeanalyze hiyo kitu nikawaambia ya kwamba, nikaambia TikTokers ya kwamba this woman does not care about her family. Huyu Wajackoyah jui, lakini huyu dadake hamjali hata kidogo ng'o, hamjali. That is why ameflip, anamcharaza kidogo kidogo, tena anacharaza mtoto wake, mtoto wake. Waelewa? Anamuita muuaji. Hebu acha nikuweke big screen Pau. Muli, I watch hiyo clip. Muli, I need you to watch. I'm not putting you up here. Hapa kwangu hakuna mboka.
This is the recording yenye unasema nicheze. Ndio the recording.
Ni hii, ni hii. Cheza, cheza.
Yeah. Allow me to play this recording, guys. Huh? Yeah. Aya. At first alikuwa muted but wacha tu itacheza.
Yeah.
Wacha tucheze without interruption.
Anaenda kuongea saa hizi.
Yeah.
Judge, hapa hakuna mboka. Hakuna. Hakuna mboka hapa.
Na hii TikTok mnakuanga na double standards sana. Mtoto wa mtu akianikwa huko, oh sijui wivu, oh sijui nini.
Let him watch.
Mtoto wa Wajackoyah ni mtoto.
Let him watch this. I watch hii atuambie what he thinks about that.
Ala.
Guys, gift Wajackoyah afike 5K coins wadau.
Sisi hatuendangi na comment section, hata mseme sisi na Lady Jacqueline sisi ni wabaya. We always stand with the truth. We do not sugarcoat.
We stand with the truth. Okay?
Yeah.
Nyako has to now grow up and start respecting her own family.
Privately.
Yes. Aya, ndio huyo.
How? How? How do you meet your mother's killers privately and you don't talk about it? How?
Aya, mute 1 minute, Pau. Mute 1 second. Body language, when I was doing the analysis, Judge Muli, this is all drama. This shit is not real. Unaona hii? Yani amekosea familia yake heshima so much that she will make stuff up ili tu awacharaze. Waelewa? She hates this gentleman here. Anamchukia sana Wajackoyah.
And that particular day alikuwa anataka amcharaze Wajackoyah. If anything, I'm very sure alikuwa na wivu kuona Wajackoyah ana chill kwa life for real. Okay? She wanted to bring it down, hakujua how. Akaamua wacha anze story yenye haiko. Let me make this shit up as I go on. Look at the body language. Look at the body language. The biggest actor on TikTok. Angalia hiyo body language. Mpaka karibu anaona, my God. In fact, they are actually believing this shit. Anawawatch kama wajinga. Now that is because of her lack of respect for this family. Look how she turns on a little girl mpaka namuita muuaji. Play the clip.
Kila. And another thing, mkae mkijua kwa hii recording Wajackoyah hakuwa amemfanyia hata kitu. Yeye ndo alianza Wajackoyah. Akiita mpaka mtoto wa Wajackoyah killer. Wajackoyah was a silent. Saa ile anakujiwa hada, mnaanza hapo wivu. Oh, sijui wivu. Ai.
And if Robin met this person, because this person is his cousin, why didn't he tell me? Why didn't he tell me? These are people who are plotting my death. Why didn't he tell me? I have the right to know. Nina, kata hii simu. Nataka kupigia Robin simu. Robin bado ako hapa?
Babe, hebu toa
This is motherfucking fair.
Wajackoyah mute.
Robin, are you listening to me?
Yes, I am.
Where did Dedian get your number? You recently changed your telephone number. How did Dedian get your telephone number?
I had my number for 2 years.
You changed your number. How did Dedian get your telephone number?
She gave me her number.
What?
He gave me her number.
Who gave you her number?
I don't remember. I just know that I have her in my contacts.
So who contacted who?
I don't know.
How did Dedian reach to you?
He contacted me.
Dedian looked for you.
Yeah.
And then what happened?
And then she told me she's an au pair in Germany.
So what?
She wanted to meet me.
For what? She wants to meet you for what? This girl was abusing me on social media. I'm a prostitute. This girl, I paid her bills when her mother gave birth to her fresh. I paid the bills for this girl to come out of the hospital. This girl was jumping here on TikTok. Your mother is a prostitute. How did this girl contact you and your mother is a prostitute? And you, motherfucking idiot, is going to meet your mother's killers. People who have been plotting my death the longest. Robin!
How you never told me any of that?
Are you out of your mind? You want me dead? Are you out of your mind?
Okay.
Motherfucker! Are you out of my mind? Your mind, Robin? How dare you? You are meeting people who want to kill me. That is how much you love me? That is how much you love me, Robin.
You never told me anything of that.
Why should I discuss with you my family problems?
And how?
Why should I tell you about my family problems? It is not your business. You are my child and it ends that.
Child.
You are my son and it ends there. I don't discuss. Nani amepandisha mtu hapa? Usiongee, usiongee.
Nyako nitaongea mama. You know I'm
Aya. Aya, imeisha hapo because indeed usiongee, usiongee ndio kabisa.
Itaendelea, iko ni ya 13, but I think the Nini hapo hivyo? Ongea kwanza.
Inaendelea, but hiyo steam, hiyo moto si imeisha hapo, ikaendelea baadaye, sivyo?
Mm-hmm.
Lakini the climax, that was the climax, guys. And unaona Magugu wanasema she makes sense. You will only say she makes sense when your intention is to deceive. Okay? If you intend to deceive, that is when you will say she makes sense. No sane human being will agree with you that the things that Nyako is saying hapo, hiyo theater yenye amewawekea muwatch ya kwamba that is sense. That is not sensible at all. Okay? If anything, your first suspicion will be this woman is sick. Huyu mama pengine aekwe kwa madawa. That will be your first suspicion. But personally, I know Nyako more deeper than many of you do. Nyako is a content creator who uses her own mental illness to push viewership and to push her content. Okay? Of course, she has bipolar. That's number one. Not a bad thing. That is a condition. Lakini anatumia hiyo as an excuse kucharaza watu wenye hawapendi, and the main people she hates is her family, her siblings and their children. Waelewa? Sasa mmeona hapo amejifanya ya kwamba hataki mtu apandishwe. But she knows very well ya kwamba amesha climax, she has done the presentation, she's presented the act. Hiyo yote ni acting. Hiyo yote mmeona ni acting. Ukiangalia face, you know, nini, her body language at the beginning, hana hasira hata kidogo, hakuna, zero. Ni venye tu anataka akanyage mtoto wa Wajackoyah, hajui afanye aje. Mnanielewa? So unless you understand what she's trying to do, you won't get it. Nyako ako na wivu ya shetani. Her brother's sister being in Germany, her brother's daughter being in Germany is a big pain in her nyash. Big pain in her nyash. Lazima angemkanyaga na yes, amepata excuse. Haya, chukueni mic. Wajackoyah, chukua mic.
Hebu nisikie, hebu kidogo Wajackoyah, dakika moja nisikie hapa alisema nini? Dakika moja, cause hapa niliona nilirekoda kama kona ameweka daughter ya Wajackoyah. Guys, wacheni niwaambie, let us be realistic. Wajackoyah hajawahi weka mtoi wake hapa kwa mtandao. Hatujuangi hata whereabouts za huyu mtoi. You understand, you guys? Auntie yake hatujakataa huyu mtoi maybe alitusi auntie yake, but kumweka hapa kwa mtandao nani, Nyako alikuwa anataka huyu mtoi atroliwe. Alikuwa anataka huyu mtoi apitie zile trolling zenye zinakuanga kwa hii TikTok. Na unajua hii TikTok manze, kama una nguvu ya kutroliwa, hauwezi toboa hapa. So kuweka huyu mtoi picha yake hapa ilikuwa inamaanisha nini? Hebu ngoja tusikie. Naweza taka kusikia.
Yes.
Kannst du so happy sein ohne Handy?
Nani huyo?
Was soll ich sonst machen?
Mickey, can you bring some Rue here? Because what I want to explain does not need a lot of Rue. Please. Please.
Ich hatte einen Herzinfarkt, Junge.
Hm?
Ich gucke auf mein Handy, die sagt, ich soll meine Sachen packen und gehen. Ich frage mich, was habe ich gemacht?
So, that is the picture of this girl. I don't want this girl around my son. Robin.
Yeah, I understand.
I don't want.
Yes.
You have the number of this girl, block it.
Okay.
And if you don't want to block it, pack your things and leave my house.
I will. I will.
Same to Uncle Puff.
Okay.
You're gonna block Uncle Puff. You are going to block Brenda. You are going to block Mercy and her children from your telephone. You are going to block Churchill.
Churchill?
Yes.
Him too?
He's working on my deportation. How I can be taken back to Africa so they can kill me and bury me in the graveyard. Okay? You are going to block Brenda's daughter. Her You don't have any, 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 any.
Das haben wir keine Familie.
How do you say ukoo in English?
Don't give So, okay.
This is not my family.
Also haben
So it is either you choose them and you separate yourself from me for the rest of your life, and I mean it.
Okay.
Because these are people I have chosen to delete out of my life. You don't know how much pain they have caused me. You are a child. I cannot walk you through that journey because you will never understand. I have chosen my peace. I've not talked to your dad 15 years.
So hapo kwa dada, so Wajackoyah, ukisikia sister yako akisema hivyo, unaweza chukua mic. Ni kuhusu mtoi wako kuitwa killer and everything.
Unajua kila utakaga pia ni kila. Mtoto wangu sasa ni kila kiaje? Huu mama ana akili za kishetani, na hizo akili zake za kishetani anataka kila mtu akuwe na mindset kama hizo zake. There is no way you can come up here and tell me ati wewe unataka kuniua, not unless nikuwe muuaji. Muuaji ndio ufikiria kuuawa every given minute. Sasa huyo auliwe ako na nini at the first place? What does this woman have ndio auliwe? Nisipokuwa watoto wake machotara, ni nini ako nayo? So ache kupima watu wazimu. Sisi tunaendelea mpaka mikakati yetu tumepanga imara inaendelea. Unaona hadi ameambiwa ablock mpaka Churchill. Kijana kushtuka nayo Churchill. Surely unajaribu kuleta nini between the kids and the family members? Nyako apambane na hali yake. Hivi tu venye nimesema, na sitaki kusikia hizi clips tena majamaa, juu zinani drain, zina drain most of my energy. Huu mama nataka kumweka mali nafaa, and any given time nitakuwa nakuja hapa hivi ni kidogo, akiniongelelea nitajibu every given statement akiongea kunihusu nitakuwa namjibu, na niko na dawa yake. Asishindage hapa hivi anaona sisi ni wanyonge tumenyamaza kwetu, ati yeye ndio pang'ang'a, yeye ndio kurusha rusha mdomo hapa. Pia si tuna mdomo na mdomo yetu pia ni mbaya. Si tafadhali ache hizo ujinga zake za kila. Nani anataka kumuua? Ana nini mpaka ameweka mtoi? Huyo ameuliwa na kila mtu, si Lady J anataka kumuua, si Diana Rose, kila mtu ni kuua ua ua. Wewe uliwe una nini surely? Ni nini uko nayo ya kuuawa? We ni 40 minus M. Sasa zile enzi za 40 million ndio tungekumada. Na just in case unaona we unataka kuuawa, kuna police station hapa, enda kwa polisi wa Buruburu report. Wache kutupigia hapa mdomo. Enda kwa polisi wa Buruburu report ati nataka kuuawa. Wa take action. Sikujage hapa na ujinga zako na shida zako zimekujao, unatakia wengine shida. Ishi maisha yako, wachana na yetu. Yetu ni ya uchochole, sisi ni ombaomba, wachana na sisi. Weka umetosha mboga, fanya mambo yako na usifikiriage watu. Sasa si tukuue ndio tufaidike na nini? Tukuje tuishi hapo, hiyo Kakuma mali, hiyo Kakuma yako, hiyo friji yako tutaiongelesha lugha gani? Acha kutupima.
Si tukiwind up, Lady Jacqueline, mimi sana sana mi nataka kuambia hivi Wajackoyah, hakuna siku yenye utakuwa mnyonge. Mimi hata comment section mzima iende against mimi na Lady Jacqueline, we do not care. Bora tunasimama na ukweli.
No, I don't.
Hakuna vile msee anaweza kuanza ukireply ati unaonekana we ni mbaya. Kama mtu hataki kuanzwa, anyamazishe mdomo. Hiyo ndio slogan hapa. Una understand? Hakuna vile msee anaweza kuingia na wewe ukose kumuingia. Umenyamaza kwa muda mrefu sana. Msee amekaanga akiwakalia, amekuanga akiwachokonoa. So wewe Ukisikia amekuanza hivi tena, nalo nalo mpaka heshima idumu.
Huyu si Paulina.
Hapa kwa mtandao Hakutakangi atukwe na heshima. Weka heshima yako chini, nalo nalo mpaka kila mtu watii. Ai, ni nini hamtaki kuambia Wajackoyah ukweli?
Hapo sasa.
Ati wivu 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 wivu.
Hapo sasa.
Hakuna vile msee anaweza kuingia kiapa kat ushindange umemwangalia na ushindange ati umjibu because unataka kukua the bigger person, ati unataka kukua ati wewe ndio big brother, ati msee amekuingia mpaka amekuingiza mpaka ndole ya mkono, ati unamcheki. Mimi nataka kuambia hivi, Wajackoyah akikuingia right, we muingie left mpaka siku yenye heshima itadumu. Atakuwa nasikia hivi jina yako anatoka unyoya. Hivyo ndo mimi nimekuambia kama Pau ala.
Haya, so wenye wanasema wivu, nani ako na wivu? Ni Wajackoyah ako na wivu na nani? Na Nyako. Now we've already established ya kwamba wivu, that's why I'm telling you, inafaa pengine hata mjicheki akili kwa sababu tumesema very clearly nini yake imeisha. Tumesema very clearly, mimi kama Lady J nimesema hivi, wivu has to come from a point of envy. Waelewa? Mtu ako na kitu yenye wewe huna. Yeah? So ndio nawauliza nini Nyako ako nayo yenye Wajackoyah hana? Kwa sababu last time I checked wako na hiyo plot yao ya nini? Inaitwa civil servants. Nyako ako na ile plot yake yenye alipewa na nani? Na Mama Emmaus. So wivu inatoka wapi kati yao wawili? These gentlemen are living, they are not paying rent. So wivu inatoka wapi? Muwe sensible. Tafadhali, msiseme wivu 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 ya nini? I came here to analyze Nyako today. Na and I'm very very happy ya kwamba in fact Raf Muli judge ameleta dimension ingine, alikuwa anataka kudestroy my analysis live yangu. Judge, wewe pia jichunge kabisa, wacha kusimpia watu wenye hata umewashinda na akili. You know very well what is going on here. Nyako is destroying her own family by herself. And the thing about Nyako that is that her destruction has no bounds. Ni mtu mwenye akianza kuchoma anachoma kila kitu, nyumba anachoma inaanguka, anachoma nini, nyumba ya mbuzi, the kitchen, everything. Her rage has no bounds. Na watu wengine of course wana excuse kwa mental illness yake, when in actual fact mimi Lady J I can see through her bullshit. Okay, most of it wanga inakuwa acting. Ana act kwa sababu anataka ku revenge on a somebody like this time alikuwa na revenge on nani? Wajackoyah. Okay? Na hiyo revenge it is also coming from a place of jealousy. Kama mnataka mtu mwenye ako na wivu, ni huyo tu Nyako wenyu. Wivu yenye haijui hata haina hata nini boundary. You understand? So the fact that now Wajackoyah mtoto wake ako Germany, Nyako haizi lala. Haizi lala. Lazima muite mkiller. Imagine mtoto mwenye juzi ndiye ameingia Germany, suddenly is a killer. Ah, Judge Muli, sema ukweli hata wewe. Sema ukweli hata wewe. Ah ah. Hata wewe sema ukweli. You're a smart man. You know exactly where the problems are coming from.
Same same judge, Lady J, the same same judge hawezi panda kwa Nyako kumuuliza kwa nini alianika alikuwa anaita mtoto mpaka killer. Judge, kusema ukweli hapo hata kama hapo nao umetubuaga, lakini haina noma.
I know Muli anajua game ana play. Muli knows the game he's playing. I know him very well. Yeah. Muli juzi I think also kuna venye hata yeye anajaribu anasema hapa maybe kanaweza kitu inaweza ngurumishwa. Basi siku hizi Muli huyo Nyako hakuna kitu na ngurumishwa. Ikingurumishwa ni once in a while, very rarely. Siku hizi hakuna, kumekauka kwake, unasikia anakopesha hata do ya kupiga ya food. Kumekauka. Nyako's gifters, hebu pull up your socks. Mmeacha mama yenyu ako na njaa mpaka hata hatuwezi lala.
Unachocha.
Ala, hatuwezi hata lala. Pull up your socks. Judge, Hiyo mimi singekubali hiyo. Ha? Hakuna kungurumisha siku hizi. Nyako ulikwanga unaenda kwa platform unaenda kumdefend, utakula ka lion kitambo. That's the way it used to be. Siku hizi hata miau paka. Yeah, Leon the Kitli. Aili. Maybe saizi mtu anaweza gift judge basi. Hey, amejaribu. Ha? Mpaka love emoji to Muli, Muli comment section magugu. Love emoji for Muli. Love emoji for Muli. Yeah.
When I said that thing kule kwa Nyako nilikuwa blocked.
Ongea.
Unaelewa? Nikasema kitu kimoja. What you should all understand. Me I wanted, hata sikutaka nyinyi analyzers. Unaelewa? We can analyze anything, but I wanted to talk with Wajackoyah man to man. Unaniget? Not even as a family person, as in a parent ama nini na nini. Just because we don't bring our kids here, we don't show our families here, does not mean that hati hatuna family na pia sisi hatufaitigi. But I wanted to talk to him and make a little sense yenye hajaambiwa na mtu yoyote, na whenever anataka kuambiwa kitu, wale watu wa chai ndio huwa wanataka sana sana kufanya nini? Kuzuia. Tunaharibu chai. Kuna leo na kuna kesho, kuna family na kuna TikTok. Unaelewa? Do I support Nyako on whatever is going on right now? No. Do I support Wajackoyah? No. Because mimi mwenyewe na wewe mwenyewe hapo ulipo, hakuna mtu anakosaga kukua na issues na familia yake. Now what this space, I'll give you a good example. Okay? When Nyako was Nyako, when she was president, le presidente, when she had all this miradi ya kulisha watoto pale, money was coming in. She was the best sister ever. She was being praised by the same people, family yao ambayo saizi wanamdhalilisha. When Nyako is torn down, when she's on her lowest, instead of this family coming together, wajue sis, kuna mahali alikosea, Mula ingii vizuri, they are there joining hands with haters na watu ambao hawataki Nyako kumweka down kabisa. This is what Wajackoyah doesn't realize, including myself. Unaelewa? Platform after platform. If Wajackoyah mngekuwa na discussion ya Wajackoyah alikasirika, ya mwanaume ikae kama ya dem, unakasirika mara moja, najua after all huyu ni sister yangu, after all ni familia yangu. But today the same same things that Wajackoyah alikuwa anacharaza na Nyako pale jana, wacha leo, is the same things kumuita mambo ya sehemu nyeti, amezianika, sijui amejiuza, wakati akijiuza na akiwapatia family nzuri, hakuwa anajiuza wakati huo. Just because now your sister ako down, unaelewa? Both of us, both of them, they are very wrong. How did you allow kids kuingilia pale katikati? Wajackoyah, you should have taken responsibility, useme kama anapigana na dada yangu, toka. I grew in a family whereby my mom and my sisters ama brothers, they were having nini, arguments all the time, not fight. Haingetoka nje, but watoto wote wangetolewa nje. Endeni mkacheze huko, kwendeni, mnasikiza nini? Kwanza wangetuambia vizuri sana.
Tokeni, tokeni. But again, mistake imefanyika. Ule mtoto ni mdogo, alikuwa defend baba yake. It's very simple kuambia Nyako before nini, huyu mtoto ameanikwa, very beautiful. Unamwambia aje, huyu ni anti yako, muombe msamaha, wacha na sisi tufanye vile vile tu. Nyako amesema kwamba aambiagi watoto wake mambo za families, unaelewa? Alafu again the same same Nyako vile ameligundua kwamba Robin ako na cousin yake, which there's nothing wrong kwa cousins kukua pamoja no matter what, unaelewa? Ndio angeambia tu Robin, okay fine. Na Robin angejuaje kwamba mko na fight huku, hawafai kuongea na mtu fulani, because Robin kept on repeating that shit, unaelewa? So both are very wrong. But again guys, kama wanaume kuna kitu tunasemaga na tunanaonga hapa mkitetea sana, mkisema gender sijui whatever, women are weak, something like that, yeah? So between Nyako and nauliza hii swali, between Nyako and this Wajackoyah, who is more weak? Is Wajackoyah. Imagine opening a live to retaliate on your sister. Nyako ate something ambayo inaitwa kitu inaitwa silence mode. Wajackoyah would have played that silent mode from the word go. Wakati ule walikosana mara ya kwanza, Nyako had nothing to come against his family. Unaelewa? But because pia huyu Wajackoyah is another version. Ni ndevu tu ndio ziko na sijakosea heshima Wajackoyah. You are another version of a woman more than that Nyako with your own words. Actually, you have a grown up kids wenye hata wanajua Kiswahili. The things you are calling your own sister, the things you are saying, you have no difference. You are worse than huyo huyo Nyako. Because you know your sister au your sister analipuka, na hata kabla mwanze kusaidiwa Nyako alikuwa analipukaga hivyo.
Na mjue live ni yangu, wenye wananitaka comment section mtaenda
Ni yako, ni yako, ni yako, hatukatai mama, ni yako. Ndio maana utasulubiwa.
Wenye wananitaka comment section mtaenda shaka.
Ndio nakwambia, ndio maana utasulubiwa kwa vitu ambavyo havikuhusu.
Oya, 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 Muli, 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 Oya, Muli, Muli, Oya, Muli, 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 Oya, Muli, Oya, Muli, Oya, Muli,
Utapigwa manyundo wewe mwanamke, na sisi ndio tutakuokoa kwa sababu ya vitu ambavyo havikuhusu. Lakini learn to tell people the truth. Unaelewa? Nobody will ever tell you the truth. Nobody will ever tell you the truth, Wajackoyah, if you did. Mbona yule mwingine Oya anaitagwa nani? Hajawahi simama hapa afanye hizo vitu unafanya.
Oya, Muli, Muli, Oya, Muli,
Yes. Yes. Niambie.
Muli,
Yes sir.
Cheki, acha kunipima. Wewe umekuwa hapa hivi.
No, sikupimi. Nyako Nyako hata anakuwa ameniblock.
Acha kunipima. Sikia, sikia, acha nibonge.
Bonga.
Bonga.
Haya, bonga.
Utabonga, utabonga mingi hata itaisha.
Sijamaliza lakini bonga.
Ulikuwa hizi vita zikianza, ulikuwa wapi?
Bonga, bonga. Nilikuwa hapa hapa kwa TikTok.
Eh, na mbona hukuwahi ongea hivi sasa ndio unakuja hapa kuongea?
Sijawahi kupata mahali ambapo naweza kuongelesha kama hapa. This is the only platform naweza kutana wewe.
My account yangu iko na bio, si ungeenda kwa bio unitafute. Unakuja hapa unataka kuniongelesha kana Wewe ni jeshi ya Nyako, fanya hivi eh.
Ndio nakwambia hapa because hapa ndipo hapa.
Wewe na mabro wako, wewe unataka shida ya familia yenyu hapa.
Never.
Ha?
Never.
Alafu we mbona yeye akileta unakuja hapa hivi kupanua mdomo unataka kuextend the argument.
Na tushamwambia Sikia nikwambie kitu.
Unataka kujudge who is who. No, hakuna kitu utaniambia because
Wacha ngoja, tulia, tulia. Kuongea sana maanisha unajua kitu kaka.
You've already taken Now, if at all, please don't talk about me and Nyako cause wewe utujui.
Ndio nakwambiaje?
Wewe utujui, hujui mali tulianza kulelewa, hujui mali tulianza kukosania.
Mimi nitakwambia ile kitu utakai kuambiwa ndo nakwambia baba.
Ah, nitafute.
You are yani sitaki kukosea heshima.
Hebu nitafute.
Hata nikukosea heshima wewe ni mdogo wangu. But again, sipendi kukosea watu heshima. But
Unakuja unasema hapa ndevu na akili ni kaa Nyako.
ndio nakwambia kitu umebeba kwa hiyo kichwa yako ni ndevu peke yake, but you are not a man.
Nyako Cheki.
I'm telling you.
Wewe umebeba nini kwa hii akili yako?
You are not. You are not.
Juu wewe umebeba nini kwa hii akili yako?
You are even entertaining, entertaining your family kudhalilishwa.
Ama akili umebeba makende? Acha kunipima pala wewe.
Calling your own sister, unamwambia mambo za uchi.
Na wewe hata Cheki.
Shame on you.
Sasa na Nyako venye
Una tofauti kabisa.
Mungu wa huko.
Na ungekuwa mwanamke ungekuwa worse than Nyako.
Wewe kwenda.
Kwanza wewe hata ungewaua.
Wewe kwenda, wewe
You are very useless man. I'm telling you without mbona ule jamaa mwingine lawyer hajawahi fanya hizo vitu.
Wewe unataka kutombwa, unaniambia nini wewe? Unanijua? Mimi sikujui, my friend.
Mbona huyo sister yako siku zote, mbona huyo sister yako kwa Germany hajaijitokeza akuja jibizana Nyako hapa?
Usijifanye hapa mediator, una mediate over what? Do you know about me?
Ule sister yako unasemekanaga.
What do you know about me? What do you know about our family?
Wajackoyah, usibishane na mtu.
You are an idiot, brother. You are an idiot.
What do you know about our family?
Wajackoyah, usibishane na mtu.
I'm telling you the truth, you are an idiot.
Huyu jamaa anajua nini
Wajackoyah, mute. Mute.
You are an idiot, brother.
kuhusu familia yetu? Anakuja hapa na wewe kwanza, wewe ni mama wewe.
You are an idiot. The worst idiot I've ever seen.
Wewe ni mama, unakuja hapa kuongea story gani?
Wewe ni mama. You are bullshit, brother.
Achana na mimi, mimi sikujui. Na Nyako nitadili na yeye venye inafaa.
No, nani nataka unijue? Huwezi nijua mimi. Wewe ni takataka bwana.
Wewe unakuja kunitusi, wewe nishakutusi.
Wewe ni mbuzi kabisa bwana.
Wewe nishakutusi.
Ndio nakwambia my friend, nakwambia mea akili, mea akili, mea akili, mea akili my friend, mea akili.
Wewe ni kuma malaya wewe. Hata sitaki stori zako. Wewe umeolewa na Nyako. Wewe umeolewa na Nyako, enda Nyako akufile. Nasikia wewe, unaniambia nini wewe?
Hauna akili, wanakubembeleza hapa kwa sababu ya views.
Wewe unayo.
My friend, hiyo ni damu yako, hiyo ni damu yako, uyakufa na kuzikana.
Una akili. Enda usuluhishe mambo ya familia yenu, wachana familia yetu.
Mea akili.
Tafadhali.
Viewers kidogo hizi zitaisha, uishe kabisa.
Enda usuluhishe story ya familia yenu.
My friend, kuwa na akili, wanakudanganya.
Ukiwaga huko ng'ambo nyujionaga mpo mbele, hata mtakagi kukosolewa.
Hawa unaona hapa wanakudanganya.
Kuma wewe.
Nobody will bring their own family including Lady Jacqueline, huyo Paulina, hatujui sister zake, hatujui watoto wao.
Wenda nani ananidanganya? Wewe unanijua. Matako wewe.
Wewe peke yako unakuja hapa unadhalilisha sister yako. That is bullshit of highest degree you've never been told. Nyako unajua ako na stress kule Germany.
Cheki.
You should have understood your sister.
Hiyo ni yake. Hiyo ni stress yake.
Unaelewa? You are bullshit, full of crap.
Hiyo ni stress yake. Mimi nahusikaje na stress yake?
You are useless man, my friend.
Yashindaga akiniongelelea. Hiyo ni stress yake.
Useless. Useless.
Weka uko mboka na mimi, weka uko mboka na mimi.
Ndio nakwambia mboka gani? Siko mboka.
Mimi natoka malaya wewe.
Mboka kazi gani? Una dadako namtandikaga nikitaka.
Hata sitaki story zako.
Dadako mimi namtandika na ukweli.
Kuma wewe.
I've been with her kwa Facebook. Na kutandika kweli kweli. Kwani ati niogope nani? Why? You have such a useless person from the word go. Not hata hii vita imeanza wakati ule kutoka kitambo, na mnatakigi mtu akiwa majuu saa zile ameishiwa. Wakati akiwa na pesa, she's the best. She's like, we remember your words vividly saying that Nyako, huyu Rosie ametulea kama mama yetu, ametufanya mpaka tumefanya hivi. Huyu kijana unaona hapa ako lawyer, ni yeye amemsimamia, amefanya ABC. What happened? What changed?
Ulisikia wapi?
Mpaka saa hizi wewe ndio kuja kutaka unataka mpaka kinembe ya dada yako.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Wacha mahiasei, wacha story mingi hizo za mahiasei.
Are you a fucking pervert?
Wewe unajua Nyako kuniliko, unakuja hapa hivi na ujinga shakulambisha hiyo kinembe yake.
Are you idiot? Umelaaniwa. Huyu umelaaniwa sana wewe.
Mjinga wewe, hakuna kitu unaniambia wewe.
Bible ita ya kelba ya kitir gandu mara mara chutia pona maere gasia, hata nitakwambia na lugha gani uelewe wewe.
Stupid. Wewe stupid. Enda ukilambaga mkundu.
Pona maere gandu chutia pagalinti. Who does that? A old man. Nyako anaruhusiwa ni mwanamke. Mimi dadangu hataki kuja hapo kuniaibisha. Sitajibizana na yeye. Nitatime niweke kwa family. You are thriving on bullshit. Your own sister. Tunamtroll, tukimtroll na mambo ya kinembe. Pia wewe ambaye ni brother yako unamtroll na mambo ya kinembe. Useless man. Shame. Hata kwa watoto wako umezaa. Bullshit. Ile maneno baba mzima anatoa na msichana wake ni msichana mkubwa mpaka anafanya kazi au pair. Yeah? Anasoma kutoka kwa huyu baba. Have you ever seen Robin akimisbehave? Robin ashai kutukana? Because huyo msichana wako anasikia venye unatukanaga dada yako, anaona ni kawaida. That's why unaona huyo msichana anatukana Nyako, because you are not a dad, you are a useless man. Mtu umefungua mdomo kama mkundu wa bata. I'm sorry for saying that, but umefungua mdomo vibaya na shenye hakuna mzee mzima unafaa kuwa saizi unakaa you are unifier factor kwa ile family between Nyako na yule sister mwingine ako Germany. You are there castigating, gaslighting and bringing a lot of issues kwa hiyo family. Grow up, brother. Ni watu wa kuambiagi idiot. Watu wanapigia simu saa zile na address nation. Na chukua microphone. Bullshit.
Right, so mimi
Kanyaga, Muli kanyaga, kanyaga hiyo taka.
Kumbe kanaongea.
Let us not allow this.
Ngoja, no, I'm taking Paul, I'm pushing back.
Ni sawa, Jali.
I'm pushing back. I'm pushing back. Judge Muli, that same energy ungeenda nayo kwa Nyako. Umesema Nyako amekublock. Meaning huwezi hata panda guest yake. Na that day yenye alikuwa anakanyaga Brenda hapa kwa TikTok tukiwa sio Brenda, huyo mtoto mdogo sijui jina yake ni nani, mtoto wa Jakoya. That day, na Wajackoyah was quiet. Wajackoyah was still saying they need to talk as siblings. Waelewa? Anyone tagging me in the comments mnawa block. Si hata kumute. Anyone tagging Lady J, you block. Moderators, those are the only people you block. Anyone else wana nini? Wanaweza type. So that day, Muli, you know very well that the cancer, the bad worm hapa ni Nyako. We unajua vizuri sana. You don't actually expect Wajackoyah to be the one always fixing Nyako's shit. You don't. Kesho anakuja ametusi mama yako na baba yako, amesema venye walikufa na ukimwi. Wewe ndio una responsibility ya kubehave, yote inawekwa juu yako wewe Wajackoyah. Kesho kutwa anakuja anatusi watoto wako, bado yeye hakuna hata mtu anaenda kwake anasema Nyako stop this. Hakuna hata moja. Once in a while watu wengine wanaenda wanamwambia wacha, kama Mam Charlotte saa zingine anamwambia stop. But most times wako tu team true true true, wako tu comment section. Hawa kina Mwajuma hawa true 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 kwa comment section. None of them ever stops her from the damage that she's doing to her own family. Hakuna hata moja. Okay? Na kwa sababu platform yangu naweza panda judge, uko na hiyo audacity ya kupanda platform na kucharazana na guest wangu.
No, sorry, nilikuwa nimepigiwa simu ya kazi. Nilikuwa nimepigiwa simu ya kazi naitwa kibarua kwenda kuongea mawe, ndio sababu nilikuwa nimemute. Alafu nini?
Enda upande kwa Nyako, I'm telling you.
Unasemaje?
Enda upande kwa Nyako.
Yes, akini let me tell you something. Lady Jacqueline, let me tell you something.
Enda upande, no, no, no. Enda upande kwa Nyako.
If Nyako allows me to kupanda pale juu.
Oh, huwezi panda kwa sababu umeblockiwa.
No, akinipandisha. I don't fear nobody. Lady Jacqueline, you know me from Facebook. Mimi, I don't fear nobody. No fucking nobody. Nitamwambia the same thing.
If you don't, siku ile yenye Wajackoyah alikuwa kwa live yake, Nyako akamwanzisha tu from nowhere. Nyako just started from nowhere.
It doesn't matter, Lady Jack. Lady Jack, let me ask you a question hapa.
Yeah.
Ukitaka uni block leo, but I still love you so much. I don't simp for you. Na unakupenda by far by
I don't need you to simp for me, but I need you to make sense. Right now, you're not making sense, dude.
I'm making sense because I'm not gonna sit here agree with you rubbish.
You're not making sense. You're only making sense to sycophants.
Sikia nikwambie kitu.
The only people you're making sense to are these sycophants, nobody else.
No.
Good morning.
Now, let me ask you something. Let me ask you something. Do we know even your sister?
Yeah.
Tunajuaga sister yako hata moja wewe? Do we know even your brother?
That's exactly how I started my argument today. Ndio venye nilianza argument yangu, nilisema judge, ngoja ngoja, we need a conversation.
Yes, but now unafurahia za watu, unafurahia za watu, unafurahia za watu, okay?
Ngoja, mimi sitaki kushout, sitaki kushout, ngoja. Nilianza hii discussion by Sikiza, sikiza, nasema hivi.
Haya, ongea, ukimaliza utaniambia. Ukimaliza utaniambia. Haya, ukimaliza utaniambia.
Nilianza hii conversation by saying this. My siblings are here on TikTok. Watoto wetu wote wako TikTok. Mpaka wenye mimi wenyewe niliwapeleka shule from form 1 mpaka form 4. Wote saizi wako UK. My siblings, phew, wote. Na mimi sikuwapeleka UK, but they found their way because family members are there. They found their ways there. Wote wako hapa. Umewahi sikia hata moja akiwa ananicharaza kwa live? Hata moja? Umewahi ona hata comment mbaya by any of my siblings akisema mimi ni sister yake Lady Jacqueline, ametuchosha huko nyumbani, anatufanya hivi na vile? Umewahi ona? Umewahi ona? You will never see. You've never seen and you will never see. You understand? So start with the root problem, the root of the problem, the root cause. Wacha kushika ati ya kwamba unataka correct miti hapa juu ikishakuwa bent. Wajackoyah is not the problem here. The problem is Nyako. Na don't manipulate him with this issue ya kwamba ametaja kinembe ya sister yake. Hiyo ni bullshit, Muli, you know it. That is all bullshit. Okay? Kinembe ya watu zinatajwa left, right, center. You never blink. Uko kwa hizo ma live zikiwa hata exposed, you never blink.
Can I now can I talk?
So leo uko hapa, Master hypocrite.
Can I talk now? Hapo kwa vinembe. Hapo kwa vinembe.
Unajifanya you care about Nyako's kinembe.
Hapo kwa vinembe. Hapo kwa vinembe. Wacha niongee hapo kwa kinembe.
Unafiki ndio utaacha, Muli.
Ndio nakwambia mimi, you know me, waga si slick mtu yoyote hata Nyako nitamcharaza.
Unafiki utaacha. No, but you've ass licked today.
No, no.
You have.
I don't.
Yes, you have.
Can I talk now hapo kwa kinembe?
Chukua mic.
Yes. Let me tell you something. If kinembe yako itokee Lady Jacqueline, nitaifurahia kabisa, but not my own fucking sister akuja furahie mjulusi yangu ama mimi nifurahie kinembe yake. Bullshit. Mimi kwenda kujua, si tunaonanaga hapa kwa TikTok. Hata ukikuja US, si unaendaga PA huko kwa kina Kapunye, tushaonana. Unaelewa? This is siblings. This is what I'm talking about. Chukua microphone. Utaniambia nini wewe?
Yeah, and again, I'm standing my ground. The sibling that is the problem is not Wajackoyah. Sibling yenye ni shida ni Nyako. But you are playing the gender card again. And you do it only when it suits you. Where you wanted Wajackoyah kuficha uchi ya sistake.
It's okay, it's okay. Aya, let me respond. Let me respond. Let me respond. Hapo kwa the problem is Nyako.
Na utasema ya kwamba you never play the gender card.
Okay?
You do.
Ndio nasema I don't play gender nini card.
You do. You do.
One, I don't.
You've done it now.
I don't. I don't.
You've done it now.
Okay, let me retaliate. Let me retaliate. Let me now debunk about kitu inaitwa sijui ati kinembe nimeshakuambia about sibling. Hii kitu nani ameleta ni Nyako, okay?
Yes.
Yeye mwenye, yes, we all agree that, right? But I want you to go back. Wakati Nyako alikuwa anatukanaga mpaka kina Raila, kina nani, unaelewa, anatukana everybody. Wakati alikuwa Nyako ndio Nyako, the same same siblings sahii wanapiga Nyako vita kwa sababu amekuwa maskini ama ameanguka. They were cheering him up, anakaribishwa na shangwe vigelegele. Huyu huyu Wajackoyah alikuwa ndio anakuja kutuambia vile Nyako ni mzuri, ni content. Alikuwa anatuambia tusisikizage kitu yoyote, anakuwaga wamepanga and everything. Unaelewa? What has changed today is because Nyako ana kakiru. Nyako tuseme saizi aende acheze lottery ashinde. Hawa wote unawaona wakishinda hapa wakisalisha sister yao akisema ni kinembe, watakuwa wanamwambia yes president, including yourself kama ungekuwa sister yake.
Nitarespond.
I know this.
Unamaliza hivi unanipa mic. Unamaliza unanipa mic.
I know this, yes. Namaliza, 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 namaliza. I know for fact kwamba unaweza kuwa hata umesomesha mtoto dada yako ama brother yako, lakini kwa sababu amepata kauwezo kidogo akuambie sole muthiti wa nguku. Lady Jacqueline, thi ukomaye mpaka mbola ngiti ya mundu muka ngwendete kwisha kakukinda we. Chukua microphone. Thank you.
Right, so umenitusi hapo na Kikamba. Iparo ni an ok anyal yanyo olundi mopekreno. Iparo ni an ok anyal yanyo olundi. Ni in eminyalo wacho Kikamba iyanyago. Guoka guoka.
Kino, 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 Lady Kino, kino, Muthiti.
Listen to me, listen to me.
Kino, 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 kiti kiko, kiti kiko, kiti kiko,
Don't think you're the only one who can abuse. Kiti. Yanya gi Kikamba, oparo no kanya
Thi koma ne kiti, kiti, kiti kiko, kiti, vai mboka ba ngiti. Kino muthiti. Thi akume muthiti o, mundu ko wa me ngiti. Thi aku ngiti.
Koda Muli.
Thi aku.
Okay?
Ngiti, ngiti, muthiti, muthiti. Emundu kaye bwamba awa ngiti.
I leave the mic.
Nga thi aku mangi, mai ma mbui.
Mute. Mute.
Thi aku ngiti ya mundu muka.
Kino.
Kiti ki, enyuyi. Kiti ki. Okay, sawa, ni mute.
Anyway, as I was saying before, I was rudely interrupted by this man who lives under a bridge. So ni hivi, okay? Unasema
Usijifanye huoni mboka yangu imeiva.
Mpaka mnamtumia manini kwa live yangu, mpaka mnatumia majet. Na ananikanyaga kwa Kikamba.
Hapo sasa. Usijifanye huoni mboka yangu imeiva.
Nyinyi, please.
Usijifanye mboka yangu huioni ikiiva. Koma.
Anyway, wacha ni focus, 'cause what the heck? But anyway, wacha niseme hivi. So, Nyako, juzi juzi juzi, sikiza aki Muli, yani I feel so bad. Listen, Wajackoyah alikuwa mpaka anabembeleza dadake kwa live. Tumechezewa recording hapa na Pau, mpaka anambembeleza dadake, dadake ameshtukia tu dadake ameshow up kwa live yake, waelewa? Wajackoyah alikuwa amefurahi, anasema sister, ile fence ulikuwa umetengeneza, sasa kuna venye tunaweza fanya hivi na vile, you know? Ghafla bin vu Nyako akaanza hivi kidogo kidogo tu kucharaza kucharaza kucharaza, ikaishia mtoto wa Wajackoyah mchawi, muuaji, sijui nini. Kama mimi ni Wajackoyah, naweza kuja hapa TikTok daily na kanyaga burukenge kisawasawa, na hakuna kenye utaniambia because that is not acceptable, ya kwamba anytime you feel upset you come for my own child, kwa sababu kuna wivu ya kwamba mtoto wangu pia amefika Germany na hajafika kwa njia ya kuuza putwasi. Sasa hiyo ndio wivu inakuua, unatamani umfanye pate umfinye. Moderators, don't mute people please. Moderators, acheni hiyo, sawa. So sikiza judge, ukweli semwe, Nyako aache her family alone. If she cannot respect them, if she does not have boundaries, achane nao watu waishi maisha yao. Okay? Na kama hii chai inasaviwa TikTok, we have a right to also analyze this shit.
Hiyo live. I remember like yesterday. Unajua mi nilishtuka. Mtoto wa brother yangu ati ananitusi. Anarukaruka. Akinitukana malaya. Malaya. I will never forget that day. It is just like yesterday.
Out of order.
Mtoto sura mbovu anakakushutwa.
Out of order. You're out of order now.
Mwambie anikome.
You're out of order. You're out of order. You're out of order.
Mtu ako na hiyo clip alete.
Haya.
Magugu wanajua tu
Mtu ako na hiyo clip alete.
Akitukana, you're out of order. You're out of order.
Sitaki ujinga.
Wametuchosha na matusi mpaka malaya wako na mdomo
Mtoto sura mbovu ni kama alishutwa.
You're out of order now.
mbaya.
Nyako, you're out of order.
Nipatane anakutana with my handsome child.
Matusi ndio anajua. Magugu anafundishwa tu kutusi watu.
Nitamuweka ngumi ya matako guok. Guogno.
Tumechoka na magugu.
Mtoto sura mbovu ni kama alishutwa.
Nyako, wewe Nyako, acha nikwambie kitu. I know uko hapa unajibu maswali.
I am angry and I will say anything.
Huyo
Hamta ni control hapa.
wacha nikwambie kitu. Yes. Ndio nakwambiaje?
What do you want from my son? What do you want?
Huyo mtoto wa Jakoya, huyo mtoto wa Jakoya, huyo mtoto wa Jakoya, she's very beautiful.
What do you want? What do you want? What do you want from my child? What do you want? Kila mtu akae na mtoto yake kwa nyumba yake. Period.
Wajackoyah, nini wacha kwambia Nyako, huyo mtoto wa Jakoya ni msupu sana.
Ni msupu, awachane na mtoi wangu.
Alikukosea ndio, lakini nayo ni msupuu sana.
Awachane na mtoto yangu. Awachane na mtoto yangu.
Kwanza wewe ndo unakaa kama ulinyambwa.
Awachane na mtoto yangu, sawa? Kama nyinyi ni wazuri, kaeni kaeni kivyenu.
Eh, wewe ndo unakaa umeenaa, lakini
Don't look for ugly people, sawa? Thank you.
haya. So haya. So inasemekana ilikuwa
I don't want my family near me. Period.
ilikuwa nini? Ilikuwa kwa live tumeconfirm.
We Nyako, kwani wewe unatusi mtoto usitoe filters. Huyu ni nini anatusi mtoto?
Wewe Pau, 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 enda ukajidinye na ujinyonge kwa hiyo slamu unakaa, sawa, takataka hii, alafu ukavute bangi guogne.
Eh, sawa. We toa filters, wacha kutusi watoto.
Wewe unaongelesha nani takataka hii? Mtoto wako ni ako 13 years, anavaa viatu za wababa, viatu vya kiatu size 47.
We ishia huko na hizo mared wine zako unatusi mtoto. Mtoto ni mrembo. Mtoto ni mrembo, wacha wivu.
Wewe ulizaa na ancestor mgani wewe takataka hii?
The girl is beautiful.
Ulizaa na ancestor mgani?
Wewe, the girl is beautiful.
Mtoto wa 13 anavaa kiatu ya 47.
Wacha kutusi mtoto mdogo. We toa filters, sikuamini.
Takataka hii.
Shenzi type.
Wewe enda uombe nyama kuota ukakule nyama kuota guogni takataka hii.
Ishia huko cast woman. Hauna hata adabu unatusi mtoto rika ya mtoto wako, umbwa wewe.
Nyafa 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 ridha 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 pieka. Go and take.
Mshenzi. Mama mzima una akili unatusi mtoto mdogo.
Mshenzi ni wewe, mshenzi ni wewe. Mtoto ako na mtoto 13 years old na anavaa viatu za wababa.
Ati mtoto amenyambwa. We ishia huko takataka wewe.
Wewe ulilala na ancestor alikudinya mkundu.
Enda ukauze kinembe huko na nwanda kinembe yako imeanikwa huko hivyo Telegram.
Mtoto anavaa kiatu size 47, my 13 year old child.
Ishia huko cast woman takataka wewe. Get a life.
Takataka.
Get a life.
Enda utafute familia yako, utengeneze maisha ya familia yako.
Mtoto ni mrembo. Unatusi mtoto wa Wajackoyah, wewe umeangalia Sara.
Walk!
Unatusi mtoto wa Wajackoyah, umeangalia Sara.
Nimesema mtoto ako na kichwa kama box, ako na kichwa kama nyungu, ni sura mbovu.
Guoku ni wewe. Guoku ni wewe. Ishia huko mama mzima, pata adabu. Ishia huko takataka bastard wewe.
Nimesema
Ishia.
Bring it on.
Matako wewe.
I don't want any motherfucker meeting my child.
Uko na utoto na wewe ni mama mzima. Toa filter tukuamini, wachana na mtoto wa Wajackoyah.
Period. Wow.
Umbwa hii.
Guogni. Chukua chupa uingize kwa mkundu. Iko nini?
Ingiza kwa hiyo kinembe yako.
Ingiza kwa hiyo mdomo yako inaitisha nyama kwata, nyama kwata, nyama kwata, alafu uende ulipe nayo ginene token.
Ingiza kwa hiyo kinembe yako yenye iko Telegram. Na no wonder hata huna soko, wewe unaachwa mpaka na malesbian. Wewe unaachwa mpaka na malesbian. Wewe una market, market yako imeisha.
Guogni, mimi silipi token. Motherfucking bullshit.
Tafuta content ingine. Tafuta content ingine, wachana na watoto wadogo.
Rubbish. Content ingine.
Matako wewe.
Sitaki mtu anakutana na mtoto yangu.
Hatunatusi mtoto mdogo hapa hivi tunafikiria tutakunyamazia.
Kuma ilikuwa ni yangu na nilizaa, and I don't want anybody meeting my child, motherfucker.
Hatuwezi kunyamazia na hatukuogopi. Hatukuogopi na hatuwezi kunyamazia.
Enda ukazae huyo mtoto wako, mguu yake inavaa size 50, umtafutie watu wa kukutana nao.
Koma mtoto wa Wajackoyah. Koma mtoto wa Wajackoyah. Wewe unaletanga huo mtoto wako sana kwa kamera.
Guok.
Wewe mwenyewe unachukia mtoto wako na wanda unasifingi mapointi.
Atherere nekwega ring'o manyachamo nyoro e ramo iya matekie akuodho andieo seriously, motherfucker.
Unasifingi mapointi kila wakati Robin, kila wakati Michael. Umeweka mtoto wako nje, una focus na mtoto wa Wajackoyah.
Guok. I don't wake up saying aterere dekwega to my children.
We koma, koma mtoto wa Wajackoyah.
That is the difference between me and you.
Mshenzi, mtoto ni mrembo, msichana ni mrembo, enda ukajiue, enda ukajiue.
Aterere no ng'otha mamitire kuma yangu inatetemeka re nyama kuota re guok Olund Meru pieka pieka ridha ridha nyofa nyofa guok
Ulikuwa unafikiria atafika Germany? Ulikuwa unafikiria atafika Germany? Mungu naye ni nani? Mtoto ako Germany, peleka wivu zako na huko. Bloody fucking Guok ni wewe.
Olund Meru chukua uingize kwa mkundu kumanina guok motherfucker fanya vile utataka kumanina guok
Ulund Meru ni wewe. Bloody fucking mtu mpaka hata huwezi heshimu wazazi wako. Unashinda umesema mpaka wazazi wako ni malaya. Ni mwanamke mgani mjinga anatusiki mpaka wazazi wake? Mshenzi wewe, mshenzi wewe.
guogni Kietokinyi Mkikuyu mjinga ring'o manyachamo nyorore oramo iya malitire akinyama kuota ya TikTok inaniuma mkundudhes takataka nyama kuotares inaniuma kumanina res endo kanyoe mavuzi guogni takataka bring it on nyama kuota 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 tukana watu watoto wa kule umbwa guok kwenda huko kuja hapa kuja hapa motherfucker kuja I don't want anybody meeting my children.
Koma mtoto wa Wajackoyah. Leta Sara hapa tukuamini. Leta Sara hapa tukuamini, mshenzi wewe. Wewe kwenda huko, hata unaona matusi zingine. Umbwa wewe. Raf, chukua mic. Takataka ni wewe. Heshimu mpaka wazazi walio kaburini. Wewe mwenyewe uheshimu mpaka mamako. Uheshimu mpaka mamako. Wewe who are you? Who are you? Malaya hii ya Islam. Kwenda huko, kwenda huko. Mshenzi. Haunanga mpaka adabu kwa wazazi. Mwangalie tunatukujia hapa unakunywa red wine. Unafikiria wewe ndio mlevi? Mwangalie.
Take it to the bank, motherfucker.
Ati mtoto ameshutwa. Wewe ulishuta huo Sara wako.
Fuck you. Hauna kuma yako ukazae.
Wewe ulishuta hiyo, ulishuta huo Sara wako.
Hauna kuma yako ukazae. I don't want any motherfucker fucking my children without my knowledge. Fuck you, motherfucker. Piece of crap.
Huo Sara wako.
Guok.
Ulishuta huo Sara wako ndio unatusi mtoto wa Wajackoyah.
Sura kama kuma yangu. Sura kama kuma yangu.
Wewe ishia huko matako hii malaya hii.
Sura kama kuma yangu, motherfucker.
Kauze kinembe huko Sarabaya huko Germany.
Ring'o manyachamo nyoro e. Nyama kuotare guok.
Mshenzi wewe. Hata una adabu. Nyama kuota, nyama kuota, nyama kuota.
Guogni. Nyama kuota chieth.
Wewe ulishuta Sara.
Olundi, Olundi Meru guok.
Ulishuta, nakuuliza ulishuta Sara?
Mharo ya jana chieth.
Vile unatusi mtoto wa ndugu yako ulishuta Sara?
Sura kama basi ya kwenda shule guogni, motherfucker.
Ishia huko na hiyo red wine yako ya utakataka.
Piece of shit.
Uliingia mpaka ulesbianity mpaka hakuna mtu anakuona.
Nitakuingiza mkundu, kisu ya mkundu guogni.
Kinembe iko huko Telegram mpaka malesbian wamekuacha.
Enda ukanipe token ama unipe bundle chieth.
Ishia huko.
Guok.
Token ni wewe.
Come on.
Token ni wewe. Na nyanyako umbwa wewe.
I don't want any piece of crap meeting my children.
Piece of crap it's you. Piece of crap it's you.
Na nimesema kufa, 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 nimesema kufa.
Wewe nenda OnlyFans, hiyo ndo kazi umebaki nayo. Nenda OnlyFans, guokni. Mbona unamwonea Paulina? Nenda OnlyFans, shit.
Gaifafa, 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 kumanina.
Hauna nyota, nyota iliisha, kubali.
Bye.
Nyako, nyota iliisha, nenda OnlyFans. Mbona umekimbia? Lete matako yako hapa. Da nyono guok proper. Mbona unaonea Paulina? Mimi ndio kiboko yako, mimi nitakukanyaga proper. Nenda OnlyFans ukateke ukachokore kuma yako na hiyo dildo yako ambayo ulinunua.
Anatusi mtoto ati mtoto alishutwa.
Eh? Mbona amekimbia?
Mshenzi.
Anajua watu wa kuwachezea. Paulina, kanyaga mtu, mwambie ende akapambane na dildo, asikuletee makasiriko ya nyege. Mwanamke mzima hata ana haya anakuja kwa TikTok kuambia watu kuwa tie ni lele siku hizi na nini dildo. Lele gani anatumia dildo kwa kuma? Lele gani? Confused element. Idiot. Akikuchokoza tena Paulina niite, I'm down here. Kaende kaende. Ami nitapelekana naye sambamba.
Anachokoza Wajackoyah.
Yes, si alianika picha zangu za uchi.
Anawezaje tusi mtoto wa Wajackoyah?
Eh?
Anatusi mtoto wa Wajackoyah kama tumenyamaza.
Tunasimama na boy child, mtupende msitupende, tunasimama na boy child. Hakuna sijui cha gender ama sijui nyanya ya gender. Mimi niko hapa because of Wajackoyah. Na hakuna mtu yote atakuletea upuzi.
Yes, alianika picha zangu akaweka kwa tele.
Ala,
Si alianika picha zangu akaziweka kwa nini, akakuja napo kwa social media. Mimi na yeye sasa tuko sawa. Mimi nililipwa, yeye hakulipwa. Tokea kuma yake yanikwe, nyota haiko, amebaki kazi ni kutangatanga kwa platform za watu. Eh? Nyota imeisha, umeenda ukamleta brother yako, sasa unafanya kumtukana brother yako. Guokni. Nende ukatengeze OnlyFans upate kazi, hiyo ndio kibarua ambayo utaizana nao hapa.
We, Lady J.
Ama uende ukamjoin yule Mkamba, mutengeze content.
Mbona ametoroka Chokuu? Mbona ametoroka venye Chokuu amepanda huyo kinembe? Kinembe long sleeve hana aibu.
Anapo nyono guok proper.
anatusi mtoto sura mbaya, ati mtoto ameshutwa.
Anakuja kutusi mtoto wa Wajackoyah kwa nini?
Yeye ambaye yeye kwanza anaita watoto watu sura mbaya, ashaona sura yake.
What is the difference between Wajackoyah's daughter na msichana wa Nyako?
Sura yake inakaa kama kuma yake.
What is the difference between Wajackoyah's daughter and Sarah?
Tuliona kuma yake venye inakaa, ndio maana inaitwa kinembe long sleeve. Aliona kuma yake venye inakaa kwanza, ndio inaita watoto watu ni sura mbaya.
Difference ya mtoto Wajackoyah na Sarah ni gani? Kama mtoto wa Wajackoyah alishutwa, pia Sarah alishutwa. Takataka hii. Hata una aibu.
Tena
Huyu mwanamke anakuwa na madharau mingi sana by the way. Anajionanga amefika. Living in Europe is nothing. You are a beggar here.
hakuna kitu ambayo amefika.
Kama ni third class citizen here Germany.
Maisha ilimchapa mpaka akaenda kwa sijui zinaitwaje hizo nyumba za msaada. Si mimi alikuwa akinitukana akiniambia ati naishi nyumba sijui nyumba za wakimbizi. Who is God? Si God.
Huyu mwenye ametoka kuoperate hapa juzi juzi ni mtu wa kuaddress watu huku.
Yes, alikuja mpaka akatoka akapelekwa kwa nyumba za msaada. Eh? Wacha Magi, ngoja kidogo niwaambie, huyu mwanamke alikuja akasema ati mimi naishi nyumba sijui nyumba za wakimbizi. Mungu ni nani? Mungu akampeleka kwa nyumba za msaada. Huyu mwanamke alikuja akachukua, alikuja akaonyesha mkundudhe yangu hapa, picha zangu za uchi hapa, akiambia watu Chokuu ajiuza sijui Chokuu na nyonga na watu. At least mimi nilikuwa nalipwa. Mungu naye ni nani? Mungu naye pia akakuja akamwaibisha. Yeye ndio Big Daddy wake, Big Daddy akaja akaonyesha hapa akinyongwa. Juzi amemwona Pesha ameenda Ulaya, Pesha ako na huyo sijui ndo huyo kitombi chake, yajifanya kuja kwa kamera ati yualia. Yajifanya yongea hapa kesho yualia. Akikuwa broke ikifika mwisho wa mwezi ndio yajifanya kuna depression. Kila mtu ako na depression. Na una haya mwanamke mzima wewe unaishi Ulaya. Unaishi nchi ambayo ni first world country ambayo yafaa ufanye bidii kama wanawake wengine, hata na kila wakati unakuja TikTok kule venye uko depressed, venye hauna pesa unataka msaada. Sasa wale ambao kwa Kenya watalia nini? Wale ambao kwa Kenya watalia nini? Guok, hawezi tuambia kitu wewe, hata una adabu. Wapo nyoni TikTok kai proper. Kazi wewe ulianika, Mungu alikuja akakuchapa, Mungu alikuchapa kiboko.
Achani niwaambie guys, huyu Nyako huwanga amecheza kiburi sana.
Mungu alikuchapa kiboko Nyako, Mungu alikuchapa kiboko mbele kila mtu. Vitu zote ambavyo ulinitendea Mungu ulikuja mpaka akakutendekea wewe.
Hata siwezi amini, siwezi amini Nyako anaweza toroka Chokuu. Nyako anaweza toroka Chokuu, my God.
Ananijua.
Yeye utoroka Chokuu. Lady J anatoroka Choku.
Ananijua. Mimi ni kiboko yake.
Hata kuna siku alitoroka huko kwa nani, kwa mali safi.
Ananijua.
Chokuu amepanda hivi ametoroka mbio.
Juu aliona Choku. Choku ndio kiboko ya Nyako. Choku ndio kiboko ya Pastor Lulu.
Ananionoga. Mimi sitakangi mchezo yake. Mimi niko hapa tena. Mi I always want to remind her hiyo kunyonga yake na Big Daddy venye kilimramba. Eh? Hiyo kunicheka nikiishi nyumba ya wakimbizi.
Angetengeneza doo.
Yes, pia alienda maisha ilikuja kamchapa kaenda kwa nyumba ya wakimbizi. Eh? Yeye ameishi hapo Ujerumani, mwanamke hata hana haya. Kila wakati ni kulialia uko na shida. Watu ambao wako Kenya wanajituma, wanapaka wanafanya hard work. Wewe uko nchi ya Ulaya ambao unaweza pata kazi kokote. Angata ujitume uende ukafanye kazi.
Amke kwanza atafute kazi.
Kila wakati ni kulialia tu, wewe ndio uko na shida, uko na depression. Kuita watu sura mbaya. Wewe ushaona sura mbaya, si ushaona sura yako kwanza? Kwanza hakuna kuma ambayo inatisha kama hiyo kuma yako ambayo hiyo sijui inaitwa kinembe long sleeve. Eh? Unaita watu sura mbaya, ushajiona kwa kioo. Wewe hata hakuna mwanamke ambaye atakutaka toki kwa lele.
Imagine Nyako kuita watu sura mbaya. Can you imagine Nyako of all people ati anaita watu sura mbaya?
Mwanamke gani atamtaka hata yeye kama lele?
Ameangalia ile sura yake bila filters.
Eh.
Atoe filters tumtambue.
Akwende huko kazi kushinda jikoni kushika, tafuta kazi. Wacha kusumbua Wakenya kila wakati tu ndio uko na shida. Unaishi nchi ya Ulaya, sio ukajituma kama wenzako. Watu Ulaya hapo wanajituma. Watu wanajituma kila wakati unalia kama wala watu sasa.
Na atoe Nyako, toa picha ya mtoto wa Wajackoyah kwa platform yako jinga hii.
Atoe filters. Uso imejaa skin tags. I'm telling you, Lady J, atoe filters.
Toa hiyo picha ya mtoto wa Wajackoyah.
Alafu anaambia Paulina tu eti shida tu tukane watu ndio lipo.
Tuone na skin tags.
Yeye hatukani watu. Dongeno ya nyogaji. Yes, anajulikana kutukana watu. Huyu mwanamke huwa ni delulu, huwa ana lose memory sana. Yeye dongo sika sika, kwani yeye ni hapa TikTok kazi yake ni kutukana watu. Hata ile siku anaenda kumadvise Samir. Wote utamadvise Samir nini na kinembe chako iko kwa ndio kwa Telegram. Hata una haya. Hata una haya kuita watu mashoga na sasa umekuja hapo wewe tu unajiita wewe ni shoga. Si ulikuwa unatukana mimi ni shoga. Sasa hivi umekuja tu wewe ni shoga. Guok. Unakuwa homophobic, kumbe ilikuwa ni self hate. Wanapo hapa TikTok mimi nitakuwa ninakukumbusha. Upende usipende. Mimi nakwambia mimi sijua kuna wakati nilikuwa nimenyamaza for almost 2 years. Huyu mwanamke akadhani ati mimi namuogopa. Ati ninaenda kwa Malisafi, Malisafi amenipandisha, hata naambia Malisafi ati kotoda, kotoda, kotoda makachieta.
He was trying to tell Malisafi kuwa niangushe. Na mimi nikamwambia kama if you feel uncomfortable toka. We are not here to babysit you. Kazi umebaki kutangatanga chokora wa Germany wewe.
Hi, Chokuu to the world, guys. Chokuu to the world.
Huyo ni chokora wa Germany.
I swear to God.
Choku to the
Paulina akikuletea nyokonyoko mwambie ni chokora wa Germany.
I swear to God. Yo. Allah.
Akikuletea nyoforido mwambie ni chokora wa Germany. Mwambie tu hivyo utakuwa ushamaliza. Mwambie hata kama ukihangaika, hata kama unateseka Kenya, unatafuta unga, maanake wewe Kenya hakuna government ambaye inasaidia wanawake ama wa single mothers ama mtu yote ukikosa kazi. Yeye ako country ambaye kuna opportunities za kazi kila mahali. Yeye amebaki anahangaika hapa TikTok, kila mwisho wa mwezi anafanya ako depressed. Do you think you are the only one who is going through something? Do you think you are the only one ambaye ako na shida na familia zao? Pia sisi tuko na shida na familia zetu. Kila mtu ako na familia na shida zetu, tuzilete hapa kwa social media. Wewe mtu ambaye ulitukana paka nyanyako, ulitukana paka mamako, ulitukana paka ndugu zako, paka sister ya brother yako akikuwa na mimba, ulikuwa unamtukana hapa. Sister ya brother yako alikuwa na mimba, ulikuwa unamtukana, utatuambia nini wewe? Roho mbaya. Ndio maana Mungu akubariki.
Bibi ya brother bibi ya brother alikuwa anamtusi na ako na mimba.
Na ako na mimba.
Na ako na utu.
Utatuambia nini? Utatuambia sisi nini? Umelaaniwa, umelaaniwa, ndio maana unazidi kuhangaika. Nakwambia mimi ni kiumbe ambaye nimebarikiwa Chokuu.
No, no wonder amefilisika. Pastor Ludi amefilisika.
Hawezi faulu maanake ako na roho chafu. Utabaki kuhangaika. Guok. Atieko awacho aweyo.
Erokamano Choku.
Hautakuwa kila siku mimi ulianika kuma yangu, ulianika kuma yangu, ukaanika kila kitu changu, ukakuwa unanicheka naishi nyumba wakimbizi.
Kumbe la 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 la.
Wakati huo Mungu amenibariki sasa naishi nyumba two bedroom. Wakati ulikuwa uko kwa hiyo nyumba hizo sijui shelter home, mimi Mungu alikuwa amebariki na niko kwa two bedroom. Everything ndo nakwambia usijaribu kucheka mtu. My journey is not your journey. Hata ukita mtu mkimbizi, kuita mtu mkimbizi. Ulikuwa dhani wewe ni special. You are still a black person like me. Ulikuja ukahangaika maisha ni kuchapa, umepata hizo pesa zote, hata kitu cha maana hujafanya. Angalia wenzako akina Lady J vile wanajiendeleza. Wako Kenya, hata at least unaona hata nyumba zao za Kenya zina shine. Wewe uko na nini? Kazi kuja tu kuambia tu mpaka brother yako mwenyewe anakuambia tu wewe umeenda kwa waganga wote umemaliza. Au waganga hawajakusaidia. Brother yako mwenyewe anasema umeenda kwa waganga wote. Mlikuwa mwadhania mkiongea kuhusu waganga ati ndio mtapata gifters. Mmetaja waganga, gifters wote wakakimbia. Which kind of mtu gani ambaye hata akiwa na pesa atakuwa atakupatia pesa kijua unaenda kwa mganga? Tafuta kazi, uache kusumbua watu.
Mwanamke alienda akaacha 600,000 kwa mganga.
Kuwa creative kama Lady J.
Elfu mia sita.
Lady J anatuletea content hapa kila siku. Mara sijui mara kidogo Lady J ameslapiwa huko Mombasa, tuna mara kidogo Lady J sijui polisi, mara kidogo Lady J na JCO. Yaani things interesting. Si kila wakati familia na kulialia uko na depressed. We want things the best na to keep on toes. Things to talk about. Si kila wakati sijui mtoto wangu, sijui brother yangu, sijui nyanya for real, sijui nyanya for theater. Be creative like other content creators. Atieko.
Aitieko, umeto mic drop. Pow!
And Lady, you need to teach this part.
Mic drop.
She needs to be creative.
Mic drop. Mic drop.
She need, juzi tunaambia Lady J mara amepigwa kofi, mara Lady J sijui amefanywa nini. Lady J, yani, oh, there's always something new about Lady J which keeps us entertaining. Even though other people wana complain. Lady J juzi juzi alikuwa kwa high court, tulikuwa na koti. Yeye na Rafmuli. You know things which zina entertain. Na me I won't lie, when I did my surgery, my boob surgery, ile koti ilini keep going nikikuwa hospitali, ilikuwa siboeki.
Hapo sasa.
I felt so bad when you fell out with Nino Black Cinderella by the way, mlikuwa mnanibamba sana.
Hapo sasa.
Yeye kila wakati oh, ikifika mwisho wa mwezi and depressed. Someone who gets money from the government of Germany. Someone who can get support, who get even child support. Bado anakuja kulalamikia watu. Kuwa creative, and if you get the money, get the money out of creativity. Si kila wakati kulialia si you are the only person ambaye kuna sijui mara watu watakukua, wewe watakulia una nini?
Amepanda hapa Chokuu, acha nikuchekeshe. Hata hao mazuzule wake wako comment section, hata mtu anamgift hakuna. Mwanamke amekaa hapo na 4K coins.
Hakuna.
Yeah?
Si, sasa
Lakini matusi ndio wanajua.
Lakini mtu atakugiftaje ukisema unaenda kwa mganga?
Hawakumgift.
Mtu atakugiftaje? Utaogopa. Lady J alikuwa
Wamemwogopa, hawawezi mtumia gift kwa sababu hizo pesa zinapelekwa kwa mganga.
that is the worst. Kama wewe ni content creator usijaribu kukuja hapa TikTok naambia watu tunaenda kwa mganga. Watu ambao wanaenda usisemange hata kama ni ukweli hata kama ni uongo. Utakuwa unajipokonya baraka zako.
Halo.
Kabisa.
Watu imagine this person anaishi Germany.
Tu ana imagine utampea pesa ngapi?
Magi, huyu mwanamke anaishi Ujerumani, maanake mahali kuna favor. Like God give you the favor to live in a country like Germany where you can get support. Watu ukikuwa na shida unapata pesa ya watoto, Alafu ukishapata pesa ya watoto, kila mtoto ako na pesa yake, alafu pia kuna pesa ambayo pia inatumwa ya watoto nyingine, alafu pia unapata yako kando, na bado unakuja kwa TikTok hapa kulialia. Ati wewe ndio uko depressed, wewe ndio uko na shida, yani wewe ndio uko na familia problem, yani you are the only one who has family problem kwa hii dunia kushinda kila mtu.
Imagine mwanamke analia shida Germany, a country with opportunities.
I Imagine.
Amesema juzi, Magi amesema juzi ya kwamba saizi anakopesha hata pesa ya food. Hana mbele, hana nyumba. Hata pesa ya chakula anatumiwa na Nina.
Imagine.
Nina anamtumia mpaka pesa ya food. Nina analipa rent, analipa bills, anatuma mpaka do ya food.
Ama ni wale waganga wake wamemfanyia ile kitu.
Haya, magugu wako hapa wanasema they are busy with ujinga kaka Mboro.
Halo, halo.
President wenyu mpaka chakula hana.
Hakuna shida.
Mike bye.
Hakuna shida. Me
Lakini Lady J,
Wajackoyah ekwa
I was
mimi kitu imenifanya
juu.
here to address her.
nimesikia vibaya ni vile anatusi mtoto wa Wajackoyah.
Lady J, weka Wajackoyah juu yangu.
It is not nice.
Nirudishe hapa chini kwa Magi. Eka Wajackoyah juu.
Paulina, umeona venye nimekuja nikusave.
It is not nice. Hiyo kutusi mtoto wa Wajackoyah ndio mimi imenisinya mpaka nikakuja hapa juu.
Mtu wangu Choku. We love violence.
I was watching hii drama ikiunfold.
Nilisema Paulina hautashambuliwa hivyo na niko hapa.
But vile nilisikia anatusi mtoto wa Wajackoyah ati mchawi.
Wazi wazi.
Ati anaita mtoto wa Wajackoyah mchawi, ati sijui alinyambwa. Enda utoe Sara, tukompare sura ya mtoto wa Wajackoyah na Sara.
Imagine. Na atoe hiyo picha ya mtoto wa Wajackoyah kwa platform yake, atoe hiyo picha.
Idiot. Yes.
You have no right plastering somebody's child like that on your platform.
Utoe mtoto wa Wajackoyah kwa platform.
It's wrong, Nyako. It is wrong. Toa picha ya huyo mtoi.
Anajaribu kutafuta comeback, anajaribu kutafuta comeback.
It is not children. Ukimlemea anaanza kutusi watoto. Kama saa hii sasa unasikia anatusi mtoto wa huyu nani wa Paulina hapa ati mtoto anavaa kiatu namba 43. Sasa who doesn't know boys huwa wanavaa kiatu kubwa?
And she goes for anasema mtoto wake aachwe Maggie.
Even my own son. My own son is only 14 na sasa anavaa kiatu namba 42. So what is the kwani yeye anavaa kiatu namba ngapi?
That is a tall boy.
Nyako
Huyo ni
Aki
mwenyewe anavaa
mtoto
Magi,
kiatu namba ngapi?
mhandi.
Magi ni uwe.
Aache wivu.
Nyako mwenyewe anavaa kiatu namba ngapi? Lady J.
Ye mwenyewe anavaa kiatu ya mubaba anatuambia nini? Bloody fucking. Lakini aki TikTok.
Jamani.
Wajackoyah, mtu wangu, si leo nimeenda nalo.
Mimi Nyako, wacha nikwambie Lady J. The thing with Nyako, ukimlemea anaendianga watoto. That's how she does.
Yeah, that's what she does.
Ukimlemea, ukisikia tu amekuatakia mtoto ujue umemlemea.
Hey, enyewe Choku ndio dawa ya Nyako. My God.
Let me tell you something.
Jesus.
There's something about me.
Na nimeita Choku, Lady J. Ni mimi nimeenda kuita Choku.
Let me tell you something. Mimi
Mimi ndio nimeenda kuita Choku.
nikikuja kudeal na Big Daddy, nikikuja kudeal na Brenda Okaro, na huyo Kinembe Long Sleeve, I only focus on them. I don't care how the comment section feels. I don't care how they see me because I'm not here to please them. I'm here to remind those people that I'm still here despite everything and anything they did to me.
Hapo sasa. Hey, Choku, you are still big, bwana.
Period. That is my goal.
Ah, la, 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 la.
Comment section, they can cry me a river. First of all, they don't even gift me. They don't pay any of my bills. Why should I care about their opinion? I don't. My goal is to make that lady uncomfortable.
Exactly. Exactly.
My goal is evil. Kama sasa Big Daddy asijaribu kunikwaza.
Mimi nilijua dawa yake. Lady J.
Big Daddy asijaribu
Venye nimeona ameanza kuattack watoto hapa. Nimeenda nikamwambia Choku, Choku, hebu enda Ulanda.
eh?
Enda Ulanda because I knew she will take off.
Yeah.
So Lady J, mimi
Hata sikujua Maggie, I didn't know that Choku alikuwa guest. Kidogo kidogo naona Choku amepandishwa. Ndio huyo madam ametoroka mbio, ametusi Wajackoyah hapa vibaya, amenitusi kwa sababu yeye anajua mimi siko kwa hiyo ligi yake ya
Jakoya kanga kao ya ni luonga.
Kama uko na mavia green.
matusi, siko hapo kwa hiyo ligi yake ya matusi mimi.
Muite choko kuanzia leo muite chokora wa Paulina akikujia muite tu chokora wa Germany, chokora wa Germany.
Ha? Ah, lakini chokora wa Germany yenyewe ni hivyo, ni hivyo chokora wa Germany.
Muite chokora wa Germany period.
Ni mi nimekaa hivi
Atafute kazi. Aamke atafute kazi.
Just give us 1 minute, we laugh at the judge, my people.
chini.
Judge kimekuramba,
Judge. Nakwambia judge kimekuramba.
judge kimekuramba.
Ui, kujipendekeza.
Haya, haya, unajua haya, sawa.
Kimekuramba.
No, hakiwezi niramba, hakiwezi niramba.
Kimekura kimemramba vipi? What did the judge do?
Alikuwa amesaidiwa na Nyako.
Ngoja kwambie kitu.
Nyako amekuja
No, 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 no.
Amesaidia Nyako.
kuuma.
Akili ndogo wasitumie akili ndogo.
Nyako kuja. Hey, Nyako amefanya
One minute.
Kimekuramba.
proper.
One minute. One minute ni respond hapo kwa kwamba kiniramba. Sikiza nikwambie kitu. If there is a motherfucker who does not slick anybody's nyash, ni Zidadi Raf Omutambo la mutiti wangu mimi mwenye personally.
For the day today you are slicked na kimekuramba.
No, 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 no. Just because kidogo tu, just because Everybody is ganging up kwa mtu mmoja does not mean kwamba ati namtetea, and I don't gang up kwa mtu because ukiangalia the reason why nimemute ni kwa sababu kitu kimoja, we were here to solve issue ya Wajackoyah na Nyako, unaelewa? And we understand that si mtu amute hapo juu, si umute wewe,
Exactly.
Si umute, acha nikumute. Mute Chokuu kidogo guys.
Oh, sorry.
Yes. Mute tu alafu ndakunini uta unmute. Unanipata? Just because everybody anakuja hapa na ana gang up does not make things right ama nimeramba mkundu wa mtu yoyote. Unanipata? Sometimes is always good. Silence is a virtue, guys. Ukiona nimenyamaza hivi kwa sababu tusha digress kutoka kwa ile main point yetu, kumeingiwa watu wameanza kupandishwa hapa, waanze kutukanana. Ilikuwa commercial break between Nyako na Pau, unaelewa? Kidogo kidogo nani Magitacha ameingia hapa ndani, unaelewa? Kidogo kidogo Chokuu amepanda hapa juu. Mimi ninafaa kusema nini hapa juu? Niambieni, ninyamaze nisikie vile mtakavyoongea, because tumetoka kwa ile main point ya kwamba Wajackoyah na nani na Nyako were squaring things out. That was my primary goal. Watuambie shida iko wapi, can they stop all this?
Jaja.
But what is there ni kukuja hapa kugaslight, kuleta vitu hakuna. Tukipanda kwa platform nyingine yoyote kidogo tu, tukipanda kwa platform nyingine yoyote is the same same thing. Nobody's talking about these are siblings ambao wanafaa kuelewana. The same same thing, mna gaslight tomorrow hatutakuweko, kutakuja cha ingine na hiyo. Mimi huwaga na mute ikifika hapo. Ingekuwaga ni pale wakati wa kitambo kidogo tu
No, Jaja, Jaja, but Nyako ameingia na disrespect sana kusema ukweli judge, pia unafaa uangalie kitu kwa angle.
unaelewa? Of course,
Ameingia na disrespect kubwa sana mpaka yani no wonder tujaelewana na no wonder hatujalanda.
of course. Kwa sababu gani? She knew, ndo nakwambiaje, ndio nakwambia, ndio sababu tujaland.
Eh?
Kwa sababu gani? I know how to handle such things, unaelewa? Huyu ni nani mwingine naye ana unmute? Nikitukanana hapa nitaambiwa sawa sawa tu, lakini wa umudhiti ni sawa. And anyway, so ninajua kuhandle situation kama hizo. Ukikuja na emotions, there's a way na kutreat mpaka unakuja polepole. Mpaka alikuwa anasema Raf, niulize maswali because she knows me, Wajackoyah amenielewa, Lady J ananielewa, but hapa ni kama tutaka kugang. Sasa ni nyinyi muendelee kugang, lakini point tumeshaipoteza because we were heading somewhere. Tumetoka kwa hiyo mada.
Okay. Oh, can you guys hear me? Can you hear me guys? Am I good? Niko sawa?
Mimi nakusikia vizuri, sijui kwa nini hawakusikii.
Okay. So listen, Muli, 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 Muli,
Mimi nakusikia.
Uko sawa.
Muli. Nyako alikuanga anafungua live na jina huyu Chokuu ana describe Mukundu. The main thing she used to focus on this idea ya kwamba wanaume wenye wana nini mkundu sijui wanatembea sijui na diapers yani she used to be graphic in the way she dehumanized gay men. Nyako kukuja TikTok juzi kusema yeye ni shoga, hata nilishtuka nikasema, first of all she needs to apologize to the queer community venye yani tafuta hizo recordings, tafuta hizo recordings ndio ujue
Know that, I know.
Alafu Mungu naye ni nani?
why. We
Mungu naye ni nani? Mungu naye ni nani? Alikuwa ananiita mimi mtoto wa watu ambaye sijamchokoza mimi ni chokuu, ati ni chokuu ni shoga, chokuu ni nini? Na mimi nitakwambia hivi Nyako, angalia watoto wako, fungua macho vizuri, uangalie shoga pia wako wapi hapo kwako. Angalia vizuri, naomba Mungu asahi hali kidheri la biriani. Fungua macho uangalie vizuri ndio ujue tujue next time kabla kujie mtu ambaye hajakuchokoza unatukana watoto wote ita sijui mashoga, sijui anajiuza, sijui malaya. Sasa fungua macho uangalie watoto wako wa kiume vizuri, ujiulize shoga hapo ni nani? Shoga hapo ni nani?
hapo sasa, hapo
Ulikuwa mtasho sasa ndio sasa hapo ndo Mungu atakukufunza hiyo sasa inaitwa ile mapenzi ya mzazi. Utazidi kuchukia watoto wako maanake mmoja wao ni shoga. Utazidi kuchukia watoto wako. Sasa hapo ukae ukiangalia, ujiangalie vizuri sana. Watu hapo TikTok wanaona, si hatuoni, tunaona na tu we can read the body language tu we see. I know a gay man when I see one.
Hapo sasa.
Nitaachia hapo. I know a gay man when I see one.
Nimerudi, Lady J.
Hey, lakini I'm telling you.
Nilikuwa network. I had lost network.
Okay, chukua mic, chukua mic.
I was saying, yeah, what happened here? You guys were trying to have a really sober conversation. And actually, Raf tried to moderate the conversation well because alitaka Wajackoyah na huyu dadake wapatane. Wajackoyah was really cooperating. Nilikuwa nawatchia tu hapa chini. And Wajackoyah was like, it's even good she has come here so that whatever issues are between me and her, we square saizi leo leo. Unaona? The next minute, instead of Nyako atulie, Rafa moderate hii kitu, we know where the problem is. Alianza kutusiana. The next minute ameanza kutusi mtoto wa Wajackoyah, sijui matusi nini, yani so many insults, sijui kila mtu ako na kuma, sijui hata wewe enda ukatombwe, sijui mtoto ni mchawi. So how are they even going to have to hold any sober conversation na matusi? They couldn't. Hakuna vile wange hold any sober conversation.
But Judge Muli, Judge Muli does not under aelewi, Muli aelewi any of that shit.
And let me tell you, hao watu hawezi patana.
Nyako does not care for her siblings. Hataki ya kwamba they get along. Ange agree, angekubali ya kwamba kukuwe na conversation hapa. Okay?
Si anahitaji kuwatumia kama content.
Angekubali, alikuja atusiane, a intimidate, alafu aende. But Mungu ni nani?
Yes, Na create content.
Choku amepanda, amemfukuza kama swara. Kwani ni kesho?
I have actually discovered Nyako actually likes fighting with her siblings ndio apate content.
You will never, you will never have conversation with Nyako Rafmuli if you don't know yet. Not today. It will never happen.
Lady J, let me tell you something about this lady. This lady, she's nobody in Germany. Yeye ni takataka tu, chokora tu wa Germany. Ni hapa TikTok tu kuongea ongea. Mtu ambaye anashinda kwa any person who doesn't have a job, kazi ni kushinda tu kwa social media, kwa dinio. They don't pay any tax. Unajua? Imagine at your big age you should have learned your lesson. Umepoteza kazi yako ambayo ulikuwa umeisomea, sasa you are jobless. You should have learned your lesson. Bado the same same character which led you to lose your job bado uko nazo. Like, learn your lesson. Like, akili yako imekaa wapi? Wewe akili wewe nini? Ujinga wako huwa una kifiniko. Wewe na Big Daddy na Brenda Okaro nyote ujinga wenu una kifiniko. Eh? Instead of learning or what caused you to nini, you don't want to take accountability. Kila siku, oh, sijui watu wanani watakuniwa. Wewe ulio una nini? Eh, waulio una nini? Eh? Waulio una nini? Wewe unajua watu wakuliwa. Unauliwa una nini? Ang'o min go ma dhano dwa negi go. Isika sika sijui familia yangu itakukua. Wewe kila mtu atakukua una nini? Una nini ambayo utakuliwa?
Mpaka mtoto mdogo Choku, mpaka mtoto mdogo wa sijui 19 years ati anataka kumua.
Ai, Ah, my delulu. Delulu of silulu.
Toka ji owacho. And when people say these things, ati ni haters.
Mtoto wa Wajackoyah ameenda Germany just like any other girl trying to find a future.
Guys, hebu be real. Ongeeni ukweli. You are enabling Nyako's behavior. Period. Hakuna mtu anachukia Nyako hapa.
Ni wivu.
You are enabling her behavior.
Lady Jacqueline, ni wivu, ni wivu. The fact that mtoto wa Wajackoyah ameland Germany is not going down well with her. She's unhappy about it. Unaona? And this is a small girl who is trying to find a future just like any other child. Nani hawezi furahia mtoto wake akienda majuu kutafuta maisha? So why is she fighting this small girl? Ati yo alimtusi, sijui alifanya nini? You know, it does not make sense. Maybe I'm just reading jealousy. Awachane na mtoto wa Wajackoyah. The same way alienda Germany kutafuta maisha is the same way this young lady ameenda pia yeye kutafuta maisha.
She's a prime example of like she only wants to be the only family who is in Europe so that she can control.
No way.
Because sahii unajua huo mtoto wa brother yake venye ako huku, brother yake anaona vitu venye ziko kwa ground, atamwambia brother yake, "Ya hey baba, macha macha onge kata German kucho onge ngama yani onge macha onge macha odhier odhier Germany macha fukara odake slums." Eh? Kwa hivyo the talking big ambaye onge
Yaani watoto wake peke yake ndio wako entitled kukaa Germany. The rest of the nini children in the family are not supposed to
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.